Huyu mwenye niko nayo sahii mkinigongea
Una drop album
na drop album. Hiyo ndo siri. Hiyo beat ilitumiwa na KD.
ya KD.
Nimeandika, nimeenda August, amemix, amemaster, tunatumia KD. Natumia KD.
Yes.
KD ananiambia aje? Was ungeniambia kabla umake ngoma juu usikii beat nishapea AJ.
Me.
Bruh.
Yeah. So sijui kama umesikia
Damn.
Mama, hiyo vida.
hadi wewe ulisikia ukasikia.
Wasi wako na sign, nilisikia tu niamke kwa bed. Ili nitoa tu kwa bed kwanza niende tu nioge walai.
Urushe tu mangumi.
Kwanza ilipata nimeata juzi.
Hiyo ngoma
Ah, ilibidi nimeoga jana bro.
hiyo
Ah, ilinipush, ilifanya nioge bro.
Ushaanza confession.
usikii hizo ni manini TMI bro, hatutaki kujua unaoganga.
Ngori, ngori, ngori. His bathroom rituals hataki kusikia.
Hizo zako.
Mkiss in public though. Mbona ungemkiss before matatu ifike? That's my point of view.
Unajua tu ninyi Africans hawaja normalize kitu kaa hiyo.
Sasa mbona usimamishe gari alafu tena mnaanza kukiss?
Huyu jamaa sasa
Akiland Mayolo itakuwaje?
akiland Mayole sasa utafanyaje bro?
Atatua sana kisiana anziri.
Ati unadu
Unadurada buda. Uone mimi ni black.
ama is it because I'm black? Is it?
Mna kiss juu niko black. Boys.
Yeah.
But
Unajua Vitalis kwanza na ule msee ananyongalia na kiss mattress. Anamwambia do you like
wewe hizo.
Mimi nilikuwa na kisadi ukuta. Unasema mattress nini?
Hadi anajispank man.
ati do you like that?
Ah, huyu jamaa ashaanza atina jispank.
Acha.
Hiyo si ni kitu light skin anataka kufanya sasa.
Bro, sasa kale imeingilia wapi?
Hawezi part.
Huo ule akai kujispank.
Ah. Oh, man.
You're just evil, pure evil.
Unasema yeye ni wale one of
Yeah.
Special. Unaona? Special.
short bus.
Oh, bro.
Ah, bro.
Wewe una ride the short bus.
Nambali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow, wana shine tena physically, emotionally na wafila wamejaza oblongata. Mentally mina hope that watani data ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada, narudi kwenye flow shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
What's up, everybody? Hello and welcome to episode 51 of the Worst Friends Podcast.
52.
Hey, we're line 52. My bad, my bad.
Bruh.
Bado nafikiria mambo ya Saint Lamar. But anyways, we are here.
Umemiss
It's another week. It's another episode. And I'm not alone in studio. Niko na my co-host hapa hivi.
Vitalis episode 52.
Yes, sir. And today we have a very special guest, artist, singer, songwriter, rapper. Kila kitu tunaweza mpatia, tunamwambia mambo ya mziki. Tuko na nani?
Kuna GTB Emzee, kijana wa Tango, bado from kitambo.
Wagwan. Very nice, very nice, very nice. Hello, welcome to the set, Leo.
Kwa amesema special guest.
Nashukuru.
Unajua
I didn't even fumble on the first question, but tuendelee tu.
unajua watu special. Tuendelee, unajua watu special.
Acha hizo, acha hizo.
Si special ya hiyo, special ile ya a very nice. My bad, my bad. Anyways. Tuanze tu hapo. But what inspired your name, GTB Emzee, and what does GTB mean?
First and foremost, shukran kwa kunitaja kwa hii shughuli. GTB Emzee ndio jina yangu na GTB inatoka from, inamaanisha glad to be. Glad to be ni juu basically ina push message ya kila msee ajipende vile yuko. Unacheki glad to be ukiweka mbele ya jina yako GTB Emzee, glad to be Emzee. So Emzee ndio jina yangu, GTB ndio brand. So hiyo ndio ilikuwa inspiration. Basically self love nini nini. Emzee hiyo ni saa my real name na hiyo inatoka from kwa familia yetu kila msee jina yake inaanza na M. Every person, every fucking person jina yake inaanza na M. So tunajitanga ka jina tuke kujiwekea the M's. Saa the M's na mimi saa hiyo saa nikaongeza tu hiyo E M Z nini. Hizo matime pia nilikuwa nasikiza msanii fulani wa South Africa aitwa MT.
Alikuwa mnoma. Ni mnoma.
Bado ni mnoma.
MT ni mnoma, so nikaweka MZ sasa.
Nice, nice, nice.
Lakini sasa yako tukitoa hiyo E
Niko tu M's.
inakuwa mzee.
Oh, unaweza
Glad to be mzee.
Glad to be mzee.
bado.
By the way, tell us, Lekoman alikuwa anatuambia, by the way, shout out to Lekoman, ako hapa on set today.
Shout out to Leko man.
Alikuwa anatuambia there's a Tuacha tusiwataje, but wali get your name wrong. What happened? Hebu tuambie story.
So kuna show fulani last year? Yeah, 2 years ago, 2 years ago nimetajwa show na Leko na ni ya Halloween. Yeah, around hii time tu. So natajwa show, tushakubaliana nini ni kila kitu. So ananiambia niwatumie set list. Si nikawatumia set list. Nacheki kesho ni 31st October, leo ni 30th, nategea nini like set list ipango.
Drop.
Bro.
Ai, nacheki Leko 9:30 to 10. Next na GTB. Nasema hiyo si jina yangu. Napigia tu huyo promoter nikamwambia check hiyo si jina yangu na kama itakuwa noma juu msha post hadi mshaichachia nini nikamwambia. Hiyo labda saa deal na Leko, Leko ndo anaweza kuja perform.
Show haifanyiki.
So ifanyike.
But ingekuwa odd mzee, ati GTB mzee, wewe.
Ati
Anaingia hapo. Shona anaringa na iPhone.
Bro. Bro, lakini hapo angekuwa amekufuck up mbaya, not gonna lie.
Hiyo angeweza.
Bro, wow.
Very interesting.
Mtu anaenda kutafuta GTB mzee YouTube bro, apate you boys.
Na account yako iko wapi?
Na wewe jua bado huku nje kuna watu wanaita GTB Emzee.
Noma.
Emzee. Unashangaa wewe ulilelewa wapi?
But ukiona uko na ma spin-offs na watu wanafanya ama wanajiita the same as you, juu uko na motion. Hata si kuna time, I think last year tukiwa pod tu, tulipata kuna msee ameiba kama video zetu zote, ameziweka Instagram.
Bro.
Wala.
Anakulia tu views zetu.
Amefungua hadi akaunti yake. Alafu najua saa page yetu tunapata views ka 400, 600, msee anapata 25 Gs.
Imagine, nani our content msee.
Huyu msee alikuwa amejaa ngori bro.
Mlienda mlisotaje?
Mi namwambia tu, achana tu na yeye buda, yeye adai hizo form.
Bana, si tulimwachia though.
Wala.
Hata tulimtext.
Hadi hatujui ako wapi saa hii.
Tulimwachia but tuliona hapana aliacha.
Bado naendelea?
Tulikuwa tunadai kumuita akuwe guest sasa.
Oh.
Atuambia mbona unaiba content? Si uombe tu
Tumwambie
Wewe si aliona tu ni kama mnampanga ati kama hivi tu anafika anachapwa.
feature.
sasa unaniambia msee kaa ujue na anaweza chapa huo msee.
Maybe ajui, maybe tuko na crew, maybe tuko na crew.
Ati hebu ingia tu hapo tunakaa anapatana na kitu lenye miraba minne na mchapa.
Ingie.
Jo, watu wamebonda mbaya.
Lakini pale Pineapple Studio angepigwa na joto tu juu
Vile tumetoka mbali, hatukuwa tunatumia hii set from kitambo. Majile kama alikuja, hapo ndo tulikuwa trenches, trenches for real. Hapo tulikuwa tunatumia hadi fan.
Hii people are going up in the world. Yeah.
Jo, sasa tuko na AC, we thank God.
Nacheki hadi vile mmedunga dunga jo nashanga kama mimi ndo msanii ama mimi ndo host ama
Cheki bro, msee ako hadi na saa bro,
bana rada.
Maybe shout out to Sagor alini hook up na match yake ingine ngori.
unasema nini?
Oh, si Sagod, Sagor, Sagor.
Sagor.
Slim's Dominion. Sio kitu nilikuwa
Yeah.
Usikii nimeona hiyo stuff nikafikiria tu suck my dick juu SMD bro.
nasema.
Sini SMD. The fuck?
Before we digress sana, by the way, GTB, hebu tell us how fast you got into music.
Nilijiingiza. Mimi nimekuwa nikirap tangu hadi 2014 huko Manilek. Nikiwa tu raima nini, nilikuwa napelekea masa maraps hivi na sikizia sikizia like chuo pia, but professionally ilianza high school. Nga hivi high school tulikuwa na jeshi, mimi, Ubizi, wengine wanaitwa Rigo, kuna sa Chief Chef na Ron, anaitwa Ron. So tulikuwa watu ngovo, tuliunda jeshi yetu na ilikuwa ile design ya kila stream walikuwa na rapper best. Sasa tukakuja kuunda the Avengers yetu. Sasa tulikuwa tunajiita Tesa Nation. Sijui kama, after
Tesa Lolo, Tesa Tesa Lolo. Unakumbuka hiyo ngoma?
sasa, after high school si mimi nikaji establish mimi sasa.
Enda solo.
Yeah.
So what was the first project unaweza sema that you did when you were solo?
Nikiwa solo si Kileleison, sijui kama mshaisikia, but kuna hiyo track inaitwa Kileleison. Kileleison inamaanisha Lord have mercy. So huyu jamaa ajui
Ni lugha gani hiyo?
Mi sijui shit.
akai ni kana anajua hizo mambo za nini za Mungu nini, but
Obviously, obviously. The last time I ameenda church in 2013.
hadi 2013 alikuwa anaenda tu kusalimia pasi.
Nilienda ila ilikuwa this year nilienda kushoot content fulani huko kwa ile kanisa fulani Kabete.
Alikuwa na dance. Oh, by the
Unajua ile huyu jamaa anakaa ile akipita kando ya church alafu pasi huko ndani ana preach anasema nasikia kuna shetani huko nje.
there's a presence.
There is a presence. Yes.
This nigga, this nigga.
Yeah, sasa hiyo design ilitoa Kileleison 2021. 2021 hapo.
Ndio nika kickstart career, nikaanza. Nikaona, wasee wana fuck nayo. Acha ni push. Ilikuwa experimental visit, like nilikuwa nasema nikitoa hii na nione ni kama wasee wa fuck nayo. Nikaona wasee wana fuck nayo.
Nice, nice, nice. Who were some of the biggest artists unaweza sema that they were your inspiration enye walifanya uingie kwa hii mziki kabisa?
Internationally ama
Tupatie zote, internationally and locally.
Any.
Locally? So acha niseme aje. Acha nipeane props kwa Leko kwanza. Juu mi like nikiwa high school nilikuwa nasikiza matrack za Leko. Nikamshout out hadi nikamwambia, hizi ngoma zako ni ngori, ndio tukapatananga. Kwa wase nasikizanga sana Kenya. Ofu ujue mimi ni msee nasikizanga vitu diverse sana, unanipata nikisikiza. Leo unanipata nikisikiza Nyashinski, kesho unanipata nikisikiza Nikita Kering, then una get?
Yeah. Yeah.
So hiyo design, but watu wenye walinifanya nikaingia kwa rap sana sana ile design ni hiyo wasee wa Wakadinali. Nasema walai nilikuwa nasikiza Wakadinali mbaya nikiwa high school. Nika pick up hiyo lingo yao, nika run with it hiyo design. But pia acha nikwambiaje, like nionanga siku hizi usiendange kwa mapod pia ukishout out ati ulikuwa unasikia nini nini kidogo, idols wako wanakuja na kuwa rivals baadaye.
Yeah.
So nitasema kuna watu nimekuwa nikisikiza kadhaa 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 apart from Wakadinali, but tuseme Wakadinali ndio wase inspiration.
Yes. Like the biggest inspiration. How about internationally?
Nationally naweza sema as of, okay, the oldest inspiration I could get into music was 50 Cent. Nikasikia 50 Cent mbaya. Hizo hip hop nini.
Birthday yako ilikuwa tu goshori.
Yeah.
Kwa hapo na Sheikh Nyash.
In the club.
Ndio.
Umesikia kile nimesema?
Pause, pause.
Obro amesema unajua nimekuambia ati birthday yako uko tu hapo una Sheikh Nyash uko jo.
Usai agree na huyu boy.
Sijasikia hiyo part, sijasikia hiyo part, sijasikia hiyo pause, pause.
Wacha wataendi tutawache utacheki.
So nasemaje, mseka 50 50 ilikuwa nasikiza, alafu pia inanibambanga sana vile yeye si artist pekee. Ni entrepreneur, actor, everything amefanya.
Entrepreneur.
Of late nasikiza seka Ghana. Ghana pia inanibamba. Yaani napenda kwa mse nasikiza asinionyeshange like habu grow in his career, like wewe umekuwa ulikuwa 18 ukiimba ulikuwa na ridhe. Uko 34 unaimba bado uko na ridhe. Hey boys, like hii ridhe yako ya expire nini? So I grow in your career.
Do some new content, grow in your content.
UK pia nasikizanga UK music. So like au ni wasee wa hip hop sana, but sasa nilianza kuingia kwa drill mostly, naanza kusikia Digga D, Central Cee, seka.
How would you describe your sound to someone who has never heard of you or listened to you before?
Sound yangu naweza sema ni witty, tuseme witty. Witty ile in the sense that bars zangu siwezi taka like ukisikia in first listen umeget. Nataka uendange home usikie bado urade. Yeah, na put effort kwa nini yangu. So kama wewe ni
Ka uko slow. We.
kachua uliwai enda tu usikie.
Saina wazaza na S class.
Kachua uliwai lyrics zangu itabidi umemedi nazo kiasi. 1-2 months later unasema wa alikuwa anasema
Wow.
This nigga.
Uba alikuwa na speed.
Alafu comical ile design ziko funny funny pia nini, utasikia nikisema kwa latest track nimesema pori imenona so inahitaji Ozempic.
Ozempic.
So kama first of all hujui Ozempic ni nini, inabidi uende umeangalia Ozempic ni nini. Kidogo na rada pori inanona. So you get so
Yeah.
So tunasikia na dictionary.
Hadi kuna mafans wetu hawajui pori ni nini. Unajua wana at least umewaambia yes.
Pori ni mfuko yani tu
Ozempic ni nini?
Dawa ya kuslimisha ama ya kupunguza weight.
Pori, Ozempic ni dawa ya diabetes. Side effect yake moja ndo like una lose weight.
Oh. But in that context, see, but hiyo context inamaanisha kulose nini? Nimeona. You're just evil, pure evil.
Unasema yeye ni wale one of
Special. Unaona? Special.
short bus.
Oh, bro, bro.
Ah, bra.
Una ride the short bus.
Eh, Anyways, can you tell us a bit about your creative process?
Enye
Do you listen to the beats first? Do you come up with the lyrics first?
Sasa usikii lyric creation process yangu ni sinadinyana tu kwanza. Ah, jokes, jokes. Zi,
I was about waiting for something important.
yangu ni lyrics will come to like at very awkward moments. Zile tu like ukiwa kwa nganya, ukiwa kwa njia natembea nini. So
mazina mtu kwa nganya ni.
yeah.
Pause, bro, pause.
Ah, zilikuwa zinakaa mkwanganya hivi.
Oh, ziliacha.
Ziliacha kukonga.
Sasa zinakamka tu kwa Uber ama.
Saa hizi nakaa mtu.
Sahi niko Uber kidogo nini, lakini yani in awkward moments sasa like uta notice from me like I never fail to keep a notebook by my side.
Yeah.
So kamingi niko old school pia, ni mtu wa kuandika pen and paper, naandika tu, and then at the end of the week hivi I compile a solid track hivi.
Oh, nice, nice. How do you go about choosing your producers that you work with?
Producers wangu si ni mtu mbili tu solo.
Shout them out, shout them out.
Main producer ni mana August 4th. Sijaona like prod mnoma hivyo. So, and he's somebody who takes his time, loves his craft nini. Alafu mana Dice King. Dice King bro, one of the dopest producers in Nairobi. Wanakwanga yani wamewekelea craft yao tu, hao ndo wase nakwanga nimewekelea rada. Honorable mentions, man like Sunset who produce some of my stuff, ile tu mixing and mastering. Work na waseka Soundcraft, work na couple of producers, but my go-to producers ni August na Dice.
Oh, nice, nice. Najua Dice King. Dice King nimemwona on so many different songs, credits. Jamaa anafanya kazi safi by the way. So can you tell us a bit about your latest track, Ozempic?
Track like Ozempic. Hey, kwanza
The inspiration.
Tuambie tu pia nini imeinspire hiyo video.
hiyo design.
Hiyo video.
Hiyo video ni kali by the way.
Ni vida ni kali? Wapi?
Hiyo video ni
Eh, mbaya.
Sema tena.
noma. Hiyo video ni
Hiyo video ni kali.
Yeah.
Go and watch Ozempic right now.
Go and watch Ozempic.
Tutailink hapa hivi mahali.
Yeah. So like Ozempic manze sasa like ina go back so long.
Yes, sir.
Ile design hii mwaka nimekuwa tu nasema
ukitaka ku lose weight. Ama ukitaka.
Sana uboy.
uko almost hitting the day. Ile design like nimekuwa nikijigundua ile design, yeah. So nilitake a short break from music, ile design ya kufanya vitu zangu zingine, nikachapa projo zangu za kando, ile design ya merch. Hii kwanza si merch. Hiyo merch ni kani hiyo ni kama merch. Hii ni clothing brand.
Yeah.
So shout out Glad to Be, my clothing brand. Nika work on that, nika work on my directing skills, nime direct couple videos for Leko. Yeah. So nilikuwa na take a sip, a step back. So within your step back nikaingia gym pia. Nikacheki. Yaani mimi ni msee pia napenda gym, napenda vitu zenye gym, road, kukimbia nini nini. So hizo ndo vitu zinaniwekanga naweza fikiria tu kando. So nikimedi na hiyo design, nacheki nimetumiwa beat kwa email. Nimetumiwa beat na KD Beats. Ndo mwenye aliproduce hiyo Ozempic. Sasa amenitumia beat. Nimechonga mbio sana ile design yenye nasikia. Kwanza nikitembea tu, sinakwambia ma lyrics zinakujanga tu odd moments.
Odd moments. Yes.
Nikitembea tao siku moja na mvua imeanza bro, from nowhere. Na cheki penye nafaa kupandia dinga ni huko mbali. Wacha nianze kutoka teke. Sasa hizo matime natoka teke niko za nikasema hiyo ni noma aje bro. Ile tu onomatopea sasa.
Yes.
Nikasema hii lazima ni run man down kwa Olympic. Nikasema hii sasa nataka so with the creative direction of the song hadi tu the project vile nilikuwa naandika na ile sense ya hii ngoma nataka kuwe high energy, ile yenye msee akisikia anasikia workout ama anasikia tu
Ko pumped up ile mbaya. Songs to play at the gym.
so nataka hii track ikuwe such a inakupush ufanye kitu, you get. So along with the fact that kila track natoanga nataka ikuwe na message. The previous before Ozempic ilikuwa Mos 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 ni kuambia bro achanga kwenda mbio sana. Hii dunia
Calm down.
hii dunia iko na yani kila msee anaenda tu na pace yake. Kila msee, kuna msee anaomoka at 40, 30, 20, kuna msee amezaliwa kama ameomoka. So Ozempic nataka ikupush ufanye hivyo. Nikasema Vida kwanza tunaichapa very high energy, ile design ya
Ukiwatch.
malap, tukipiga mazido nini nini. Alafu sasa niko na G wangu anaitwa Zion. Zion ni man wangu mazee, tunaingianga na yeye zido zote na fanyanga hizo mashughuli zote za huo ndo gym bro basically.
Kajim bro.
Yani shout out man like Zion.
Yeah. Kabisa.
Kwa tunafanyanga nayo every high intense workout. Kamwambia bro, sasa juu tunafanyanga hii kitu tayari, si tuiweke tu tuiweke tu kwa vida.
Kwa clip.
Yani vitu zangu ni tu authentic, yani kitu napitia tu daily life na nataka kuweka kwa ngoma. Kaambia sawa. Kachonga mi by the way, mi ndo nimedirect vida mimi mwenyewe. Akasema so hivyo ndo tuta go about. So funny story, hiyo ngoma, hiyo beat ilitumiwa na KD.
Yes. The KD.
Nimeandika, nimeenda August amemix, amemaster, tunatumia KD. Natumia KD.
Yes.
KD ananiambia aje? Wa, ungeniambia kabla umake ngoma juu usikii beat nishapea AJ.
Me.
Bruh.
Yeah. So sijui kama umesikia nataka iko kwa hiyo album.
Damn.
Bado. Hiyo album
Shida yangu nataka.
Favorite flavor bado hujasikiza.
bado hadi mimi sijasikia.
So hiyo ndo beat yenye ilikuwa original ya Ozempic.
Yes.
And then sasa nikamwambia, wah, sasa juu ushampea, sasa tutafanya aje? Nikamwambia to hop on a live call, mimi na yeye, live video call, to chop hii beat from scratch. So I can call tu Magiz. Ka hop on your call, aka make your beat in less than 30 minutes, I swear. Shout out KD Beats. Make your beat in less than 30 minutes na hivyo ndo. Vile sasa stem ziko kwa August kama like ni tu beat no different beat ni ile ya AJ.
Yes.
Nikamwambia, nikatumia tu August, nikamwambia replace two out the beat, like this new one. August within 30 minutes pia ashatuma the complete mixed and mastered version.
The final one.
Katumia KD, track ishamalizwa. So vida ndio imebaki hivyo tu.
Very nice, very nice. Video ilitoka Friday.
Lakini hiyo vida ni noma. Hiyo vida.
Hadi wewe ulisikia ukasikia.
Wasi wako na sign, nilisikia tu niamke kwa bed. Hiyo ilinitoa tu kwa bed kwanza niende tu nioge walai.
Urushe tu mangumi.
Kwanza ilipata nimehata juzi.
Hiyo ngoma.
Ilibidi nimeoga jana bro.
Hiyo
Hiyo ilinipush, ilifanya nioge bro.
Ushaanza confession.
Usikii hizo ni manini, TMI bro, hatutaki kujua unaoganga.
Ngori, ngori, ngori. His bathroom rituals hataki kusikia.
Hizo zako.
Hey, that's crazy.
Lakini wewe jua tu yani hiyo ngoma ilikuwa nataka ifeel ka 3 am motivation. Unapatanga unajua hiyo saying mazee 3 am bana unasikianga what am I doing in my life
Hiyo unaamka.
Kuna ideas.
man? Alafu unaamka unaanza kuchapa ma press ups. Kama unaishi kwa Pero anakuja anafungua mlango unalala chini kwanza na ati
Umejifanya unaokota charger, earphone.
But that's crazy. By the way, hata sisi tulikuwa tumechukua a bit of a creative break, but saa yetu ilikuwa juu studio tulikuwa ili shut down. So but tulikuwa tuna trace vile tunaweza rudi kushoot.
So unajua hiyo period yote tulikuwa tunafikiria vile tutanunua vitu nini, vile tutagropot, tukadrop match. Si tulikuwa tunaona bei bro.
Tuliangalia budget ya vitu.
Wallahi. Lakini mimi nasemanga aje hii creative industry inaweza kusotesha, lakini pia itakuomosha ile
Real.
One day.
design. Mi huangalia like kwanza ile siku tunatoka shoot ya Ozempic nikia like unaweza uliza hadi leo tunatoka shoot, naangalia M-Pesa balance yangu nasema this can't be the M-Pesa balance of a child of God.
Yes.
Like, kuna kitu leko nasemanga life after shoot.
Ndio unajua.
Yani unaendanga shoot ukidhani like leo ndo siku nini nini.
Uko na ganji.
Acha mtoke. Acha mtoke saa shoot at kumbe kuna life after shoot buda, kuna
Wenyewe, wenyewe.
Hiyo sasa mnafaa kudrop ka series ya kila time mkienda shoot. Life after shoot.
Ganji, ganji.
Write that down, write that down, write that down.
Iitwe life after shoot. Wazi. Inaitwa light after,
Life after shoot.
Life after shoot.
nasema nini?
Sijui ulimi.
Mnafaa mtoe saa hiyo ki series documentary hivi tuone, si tuone.
Okay, so tell us about GTB, the clothing brand now. What was the inspiration behind it, and why did you decide to go that route?
So GTB basically, so vile nasema tu glad to be, nataka ufeel comfortable in your own skin. Sasa hadi sijawashow ile design yenye mimi nilianza ngazido ni juu bro, mimi nilikuwa na kapumpu nikasema
Ulikuwa tu ukijipost simu inakuwa mzito.
bro. Nilikuwa picha zangu zilikuwa zinajaza memory za simu.
Mzee akifungua tu hivi unaona storage, low storage nigga.
So nikasema walai nikianza like nikasema yani nataka kupush message ya wasee kujipenda. So nikasema with this clothing brand You know, so una get the design that Glad to Be ni ka prefix, the design you can add anything after it. So first collection under the brand ilikuwa Glad to Be Alive. Yani sasa hiyo pia ilikuwa na some Christian part of it, ile tunasema tu alive, shukuru, tunashukuru Mola juu leo tuko glad to be alive.
Kwa life, yeah.
And then second collection ilikuwa Glad to Be Making Money. Mazee leo yani tunafurahi juu hadi labda hiyo time hadi bado sijaanza ku make money, lakini nasema I'm still
You're still glad.
Ako glad, ako in the
glad juu sasa nilikuwa
Yeah.
process.
najiambia navaisha hati nikijua na manifest naanza ku make money soon, alafu sasa si
Yeah.
ni kuaminia tu. Alafu sasa third and yenye tuko nayo sasa hii ni
Glad to be free.
Glad to be free basically. So, oh, masaa zingine natembea na hii shati hivi na watu wananiambia free, walai walai, free MC, free MC.
Bro, acha sana nikushow kuhusu hiyo stuff. Unaona episode ya Leko? Leko alikuwa anatokea pod. Huyu mtu ananiambia aje, "Buda, kwani Leko alishikwa? Mbona naona hapo free Leko ba?"
Ati free Leko.
Sasa mimi niko zile za tulia buda.
Tulia, tulia.
Hiyo ni nguo.
So wase nilikuwa nataka pia ikuwe hiyo tongue twister ya akili.
Ishtue hao wazee sasa.
It worked, it worked.
Ikuwe na tongue twister ya akili. Ile design pia kuna konga na hizo za free somebody, free somebody, but in this sense ni well, like I'm glad to be free from the system, I'm glad to be free from thinking ya watu wengine. Mi na feel like niko so get the sense inasema I'm glad to be free from how people are viewing me. Yani mi niko too solo, siko locked in with society's
The system shatoka, crack the code.
so I'm glad to be free. And then sa kuna a sense in which huko nyuma si wanasema free Emzee.
Yes.
Oh, like huko nyuma kitambo mi sikuwa free, lakini sasa mbele niko glad to be free.
Oh.
Maisha ya usoni, maisha ya usoni, sijui maisha ya wapi huko, lakini ya kitambo tu.
Yeah, hapo ulichora. Maisha ya usoni.
Kisogoni.
So back and front, yani sasa niko glad to be free.
Oh, nice. Hey, but that's smart.
And then kuna more still coming, glad to be, kuna Waresh, kuna glad to be fine.
Hey.
Kuna zingine zina come.
Ndio nisione mkate ikivaa hiyo macho on God.
Lakini sasa unajua only sexy girls wear glad to be.
Mtajam.
Hiyo naona jua. Umecheki ma shoot zetu nini nini ai.
Hadi mkiwa na Natalie K niliwaona.
Waresh wanatokea jo si
Kuja tutafuta Natalie K tumlete hapa pia. Connect pia na huyo.
sawa sawa sawa.
Very fast, very fast.
Yeah.
But that's interesting. But you're glad to be free nayo hapo sitadanganya. Nilikuwa nadhani Leko alikuwa amefungwa, not gonna lie.
Walai.
Juu time yenye alitumia profile ya Leko, nikaona tattoos. I was like, damn. This guy was in, alikuwa jail, anaitwa jailbird, man.
Alikuwa jela bro.
Sasa
Nikasema, at least kuna ex-con. Kumuuliza, ni brand tu ya.
Ni brand.
Huyu mzee aliboeka usikia after nimemwambia Leko hakushikwa.
Ati yeah.
Na bana.
Ati kumbe is a good guy. Alafu na click. Lakini pia in that sense ile design yenye sasa pia gimmicks zenye pia tunafanyanga ni unajua huko nje pia tunashikwanga mara time zingine tu like tukisikia jamaa wetu amelala ndani.
Yes.
Ay, unajua vile black people wanakuwa wamefurahi ati wa ninja wangu ako ndani, wa sasa naweza post free.
Bye. Wow. He's the goat.
Manze.
Sasa unacheki sasa hizo matime Leko akishikwa huko ndani alafu aanze kunipigia masimu ati bro nitumie 5K nitoke nje. Kabla nitumie hiyo 5K picha kwanza hiyo picha free Leko.
Free Leko.
Ndo at least hadi watu huko nje waseme wa Leko
Hapo
Manze.
pia ushikwa.
inafaa tu ukifika police station Leko akuone hapo kwa sel unampiga picha kwanza.
They living the life.
Ati afande nimekuja ule.
Wasisema
Huyu.
watu wasisema mna cap kwa rap yenu kama aje. It's the real rap.
Bruh.
Very nice, very nice. So apart from doing the clothing brand, what else were you doing during that break? Apart from pia your workout nini?
During your break, nime get in touch with my creative side, manze, ile design. Niko na G wangu anaitwa Wangu Gishaga, amedirect most of my videos, unafaa kucheck his work. So my guy, mi na yeye nilimwambia, mi mazee nataka kuget in this world. Na huyu jamaa ndo alinigetting up to speed na all editing software, Premiere Pro, DaVinci, nini nini. So nikasemanga vile tayari mi niko hapa mazee, mi ni editor mgori, mi by the way, like most of my videos mi ndo edit.
Noma.
So nikasema sasa vile tayari wewe unashootianga wasema videos, tuunde collab kimaja hivi ya pande yako na pande yangu. So under my creative side na my directing side najiita Emzee's POV, na yeye anajiita Wangu Gishaga hivyo on all platforms.
Platforms.
So tuka come together Tukasema wewe tukishootingi mavida wewe utakuwa msee wa kudirect, tukifika kwa post mimi ndo na edit nini nini, ama the other way around.
Na edit, edit.
So I was more in my directing bag. Nimework on Twende Sana ya Leko, nimework on Mos Mos, mimi mwenyewe ndo niliedit, nimework on Ozempic, mimi mwenyewe ndo niliedit, alongside Dcash. Sitasema, sitaacha kusema Dcash alikuwa the
Dcash, shout out.
Bikash.
main DOP wa hiyo vida. A lot of things. And then another thing pia get in touch with my Christian side manze, ilikuwa nataka pia ku rada mambo moja mbili,
Saja.
Spiritual hivi.
mambo moja mbili spiritual. So siku hizi na move to different. So ningependa different level.
Different level.
So ningependa next project ama next anything you hear from me, you hear tone ya umse ni kama amegrow up, unaona?
Kani ya gospel.
It's a different Emzee.
Hadi nikiangusha gospel pia watu watafuck nayo, una get pia, lakini no promises.
Tulikuwa by then na msanii mwingine anaitwa Bentos. Tulimuuliza hiyo story pia ya gospel, akasema yeah, anything he produces itakuwa tu mzuri. It doesn't matter the genre, it doesn't matter anything that he does. Anajua tu itakuwa ngori.
Itakuwa tu noma.
Yeah, ha categorize ati yeye mimi ni gospel ni nini. Weka imekutouch hapo hivyo endo yako.
Mi nanga Bentos ni juu yangu pia nini.
Ah, very nice.
So unaona hadi nikitoanga BNB, my previous album, BNB first track ni Pride Comes Before Fall, yenye iko na backing vocals from Natalie K. Sijui kama ushaisikia hiyo track. But
Not sure.
ilikuwa nikitoa hiyo track nilikuwa nasema hii ndio imenigusa moyo sana ile, na kuna kuanga na hii mentality ya ukitoa kitu kama wewe unaipenda watu wataipenda. Yani if you show something love during the creating process, kutoka huko nje people will feel your love now. Kid you not, hiyo ni one of the most streamed songs on the album. Na nikafeel watu kumbe wanatakanga kusikia story yangu pia nini nini.
Nice. Gina make it more authentic. It makes him close. Wanaona like the real you. Si kusikia tu bazo kwa like hey, hey.
Sasa ni si tukiitwa pod bana. Si tumeenda huko kuyapa, wanatuambia wanataka, hey, mlianzaje pod nini? Si tuko huko tuko story zetu, si hatujaenda huko ku open up buda.
Hatujaenda huko.
Si tumeenda kupiga story. Ile pod tunafaa kuleta hawa wase. Kuna hii pod fulani, shout out tusema Walai podcast, walituita kama guest huko hivyo Kiambu msee. So najua tumefika huko buda, mimi nimeanza kupiga story za bro yangu vile alikuwa na watchinginyo saa 10 asubuhi nini.
Kumbe ma podcast pia kunakuwa na maficha.
Mingi.
Walai.
Hizo sasa ni ma crossover.
Walai.
Featuring.
Crossover episode.
Hizo sasa ni ma crossover kama Marvel wakiingia DC.
Yeah, very nice, very nice. So, do you ever experience creative block ama writer's block when you are doing your music? And how do you handle it?
Niseme si kitu often nakwanga nayo, but very rare, ka like once a year ama twice a year. Ile design si feel ni kama naweza kosa kitu ya kusema. Mi kwanza like socially mi ni hapa pia Fidelis anasema. Mi like ukiniweka in a place kuongea naweza ongea. And so it's not hard to turn words into lyrics for me. Naweza geuza hiyo nini words into lyrics. But creative block iko ile design, kuna vitu pia outside the music yenye zinaweza fuck na mimi nini. Mazee naweza pata creative block kiasi. Labda hadi historia ya baba unajua ilinigonga nikasema
Wewe utoe moja.
labda ilikuwa nitoe moja nikakosa tu, yani machozi tu ndio inatoka, hakuna hadi
Si ngoma.
ngoma sasa naingia hivi tu naambia August ati August hit me up on the headphones.
Ende kulia.
Anangoja niangushe words ni anasikia hakuna.
Umetuacha. Umetuacha.
Unajua ule boys wa TikTok anakuanga akisema baba
Huyo. Pokea mimba yangu.
ulituacha, pokea. Sasa hizo ndio vitu zinatoka.
Anaitwa Dopki Duski. Kuna siku ingine tumekaa huko hivyo atacho. Nimekaa huyo mse ako head of infographics anaanza kuweka hizo wimbo kwa sauti, pokea mimba yangu. So unajua mbogi mzima imeenda kumzunguka. Huyu mse anasikia nini? Nasikia sana, hizi beat ni noma lakini msanii bana.
Ako chini.
Nilisikia track yake kwanza nasema Yesu.
Kuja na mimi.
Ali niko na credo, niko na
Anaimba ama anaongea. Yesu nipigie. Niko na credo.
Ah, bro.
So creative block labda hadi huo jamaa ndo the embodiment of creative block.
Wow.
Manze.
Huyo usikii creative block inamuona na inarudi mahali imetoka mzee. Juu huyo sasa
He's the block itself, bana.
Creative block inamsue.
Yeah, walai.
Inamsue for
Not using me appropriately. Hey, but shout out to that guy, man.
Shout out Dope Kid.
Kila mtu unajua, by the way tunasemanga there's no wrong creativity or there's no bad creativity. Juu there's no set way. Everything is just made up. Vile tunapeleka hii pod yetu tunasema hapana, haifai kuwa hivi. No. This is our creative space, is what we do this. Venye unaimba si venye msee mwingine anafaa kuimba pia. Yeah. So mtu hafai kusikia amewekwa in a certain box. Be free. Glad to be free.
Glad to be free. Yeah.
Very nice, very nice. So,
Shout out. Na mshike merch, mazee, mshike, head over to my website gladtobe.co.ke. Mtapata size zenyu zote na si ati ni hizi solo, kuna full sweat collection, hiyo suit yote nzima, kuna denim juu chini, kuna coming soon, kuna durags, bandanas, hats, skull caps zinakam.
Sweatshirt. Oh.
Kwa hivyo
Tuko na boys fulani anaitwa Lemi, ako na receding hairline.
Tunamchukulia skull cap moja.
Tamchukulia dura gapo.
Na skull cap pia.
mchukulieni jo.
By the way, hata sisi tutakuwa pia
Helping the needy is my passion.
Shout out Lemi, shout out Lemi.
Shout out to Lemi man.
Sasa yako attachment mbaya.
Wala.
Yake ananyimwa ruhusa.
Haizi toka.
Si tutachukua machi. Si tunachukuanga machi ya maguest.
Very nice.
Ndio.
Lakini Leko hapa jo, Leko ali deep. Unaona ule mtu amekuja alafu ana deep.
Deep ati.
Unashangaa huyu mtu ako na simu kweli. Huoni status IG ya post, unashangaa huyu aliibiwa simu ni.
Hapo. Achana Leko. Leko anajiona ghost hizi streets. Ananyamaza tu nini.
Ni mysterious.
Ati mysterious.
Mysterious.
Nonchalant.
Ati I move in the shadow. Nonchalant.
And talent, man. Anyways, can you tell us about any of the challenges that you've faced during your music career?
Challenges. Kwanza wewe jua tu like me, as long as umeingia kwa hii nini, hakuna nini, hakuna umeingia kwa hii industry, hakuna kitu yenye. You should be ready for anything. You may face the usual kutokea show, promoter na deep, acha kukanja do yako. Mimi na Leko tunaona tu promoter naenda hivi. Si ni ule nani? Ati alisema, oh, nione after show, nione after show. Shaenda.
Bruh.
Na pesa yenu.
Kuna live after usual management issues mazee, mi hadi ile. Hiyo kwanza naweza sema ilikuwa one of the biggest setbacks kwa career yangu. Ile tu kuna point ilikuwa na bounce pause. Kuna point ilikuwa between managers ile design. Alafu wanakujanga waki overpromise. Nitakufanyia hii, nitakufanyia hii, nitakufanyia hii. So tulilearn ku do things in house, man.
Then they under deliver.
Tulilearn ku do things within ourselves. Everybody kwa shughuli ya competent. Kuna so many members of GTB wenye si apart from GTB Nivra, GTB Leko, kuna GTB Mighty Trevor, kuna GTB Ken, huyo ni chef, sijui kama ushawahi cheki yake
Tunaonanga huu msendo huku lezo chakula zote ba.
Jo,
That's the only thing you post, by the way.
Wala hiyo ndo kitu Leko upost. Hizo chakula tu.
Kuna GTB Nivral, GTB Nivral ni ka event organizer hivi, actor. So within circle yetu tulisema tu like, tumechoka kunini on people. Tumechoka ku rely on people.
Kurely.
Another things in finances pia nini, right? Sasa sisi hatuko kwa label ama nini, sisi tunajifanyia kila kitu.
Yes. Independent.
So kila kitu unafaa kujitafutia. So mkinicheki Ngong Road na sukuma mkoko, hiyo ni za hizo ni za
The platform.
Ndio tutakusaidia kusukuma.
So the usual challenges zingine ni mapenzi, nini?
Mapenzi yakupea stress.
Mapenzi pia stress.
Haijapea nani? Haijapea nani?
Hiyo ni usual. Kwanza kama hujaipitia vitu za shida za mapenzi, wewe ni sheto mwenyewe.
Manze.
Alafu mafan nini? Kuna mafan pia wako extra jo. Uko hood jo unapata na fan. Asha kutrace penye unaishi nini, like kuna every character wa fan.
Bana inabidi.
Crazy fan experience.
Hapo saa crazy fan experience shaikuwa gani?
Crazy fan experience. Sasa unajuaje? Mr. Kungora.
Nishaipita na mafans mashauri kadhaa. Sasa kuna wale wako nini kukatalia kwako.
Bruh.
Clock it.
Clock it, Buddha.
Clock it. Asha madozi hivi picha
Ako na msanii Buddha, bro.
La.
ishachapo hapo nini nini, lakini kuna wale wa unapatana nao wanataka shikia hapo ke.
Eh.
Hawa say bro.
Akikuona any time anajua tu jamaa kwa mafutani nini sasa hiyo.
Huyu jamaa ame make it.
Shikia hapo nini. Kuna wakukaa na nyinyi ni kama sasa hao ndo GTB.
Mm. Na wewe ndo fan.
Akifika tu naye akikaa sasa na asi ati wewe ndo fan ati yani anafanya ikae ni kama like ameinductiwa
Eh, anafanya ikae hivyo.
Ye ni member.
into
Oh.
Na nikaa msai kuja hapa anatufuata nikaa yeye ni member wa crew yetu.
the crew. Anaenda ingia na change anaweka GTB.
Bra.
Mafi ni.
Sijui nini. Picha yenye tuseme amepiga hivi picha tuseme amepiga picha hivi. Emzee anaonekana kwa kona pale hivi.
Yeye ndo main focus sasa.
Sasa yeye alafu ametag Emzee. Me and the boy.
Mm.
So hizo ndo some of the craziest challenges.
Fun experience pia.
Siki nimekuwa na fun experience mbili hii mwaka.
Labda sasa utuambie hapo.
Hiyo saa moja ilikuwa Uhuru Park, naenda Uhuru Park. Sasa unajua nilikuwa naenda na manzi yangu Uhuru Park bro, alafu tunapatana na boys fulani. Sasa mimi nimeshuka Uber, msee, huyu msee anakuja tu namwangalia, msee anakaa nijua mimi simjui. Anakuja tu kama amenikula ngumi bana. Ya huku bro. Anachanga, bro, rada.
Nding. Tang tang nini mbaya?
Hiyo body yenu ni noma. Body yenu ni noma. Wala unitag naitwa sijui, naitwa alisema naitwa sijui nini mambling. Mimi nikasema wazi wazi. Hiyo nimecram. Bro, lakini hiyo nguvu msee alikuwa amerusha na nguvu yake yote wala.
Umesikizia si ile ati bro.
Ile ya pat on the back.
Alafu ingine ilikuwa jana msee, jana nilikuwa naenda mtaa. Naona tu niko hapo archives natembea mbio mbio sasa juu gari kuna laini.
Mm.
Napata mdemi hivi ananishika mkono alafu naangalia nyuma na wink nashangaa.
Bra.
Ewe, Casanova.
Ikabidi tu nimetoa earphone msee nitembee tu sasa nikaa nime lock in bro. Alafu naona akani DM ati nilikuona tao leo nikakushika nikawink. Ati I'm so glad of myself.
Anakushika.
I go with this nigga.
Ako glad to be. Usikia alishika zile vako za Jesus za ana clock ati.
Mm.
Enda uzee. Sasa
Asha akahil akasikia.
bro niliona tu kumbe huyu ndo ule shetani alinidaka tao. Juu hiyo hadi ni nini?
Wewe acha pia tao nishai fuatwa na msee. Nishai fuatwa na msee ile design. Na cross barabara na cross.
Eh.
Na amebeba gunia fulani. Nilijua walai ni shonde moto ji.
Bro
Shani
Bro,
Shonde.
kamie.
wamshonde.
Umshonde.
Mm.
Nikakuja hivi. Acha afike tu kando yangu hivi, walai nilikuwa ready kurusha moja hii. Nimekunja hivi.
Ulikuwa ushaikunja.
Eh.
Walai nishakunja hivi nasema alafu namcheki hivi anasema GTB kumbe ni wewe nini? Nikamwangalia hivi nikasema kumbe kama alikuwa anadunga zile za makladi za nini?
Ndiye asitokwe ni kama.
Za juu amedunga kichoko tunasema
Nikaa
Na bado nasikiza ngoma zako.
ama hii ndio fashion mpya nini
Na wewe hujasikia.
You know, Playboy katikati.
ama hii ndio fashion mpya. Toja imeraruka hadi chini nasema sawa sawa, Playboy kando.
Na bado uko na gunia.
Playboy kando basi.
Crazy, crazy. Acha turudi hapo kwa mapenzi. Unajua wanasemanga most of the time when artists are heartbroken, that's when they get most creative.
Ai.
Unaweza kuwa na project umefanya juu umekuwa heartbroken ama juu ya mapenzi.
Kama hujafanya check on that.
Check on that. Mimi mwenye nashindanga nikiwa heartbroken, si basi ngoma zangu zote nimeandika nikiwa heartbroken au nini hizo?
We hizo. Wewe umekapitia basi. Na huu rada, huu boys ni gani?
Hey, tulia tulia, wewe si type yangu. Amesikia amesikia nimeachwa akasikia akatoa shati.
Shout out to St. Vincent ako hapo backstage man. Yeye anachangamka changamka.
Anatoa shati.
Mm.
Lakini alafu pia niliingianga kwa hii stuff nikasema kuna vitu tu nafaa kuregister kwa akili kitambo sana.
Mhm. Mhm.
So najua like hii kitu ikishajipa, kuna mtu hadi nyinyi mnajua like naingianga kwa kila kitu mazee kaa nime na test waters kwanza hii. Sasa siwezi ingia miguu yote, una get?
Wezi once.
So mresha anakusema amekudedi nini nini, kumbe anajua tu wewe ni nani ama nini, una get? But mapenzi pia iko jo, yani, lakini si yangu.
Aminia.
Mimi nitasema tu hivyo, like, si yangu.
Mm. Mhm.
Si yangu. Na nimejiambia the next time nitajaribu. Hii ni personal,
Tangu aje?
like nimejipromise the next time najaribu Nikiwa 25 sahii bado.
How many more years?
3 more years.
Sawa. But then nilikuwa na kwa Misfix. Hebu tell us how the collaboration came. Japo pia kulikuwa na madem.
Misfit.
Kulikuwa na mdem, kanasema mdem. Titania.
Chaxi tu ni G.
Yeah.
Chaxi ni Arif.
Titania. Hey, very nice, very nice. Kumbe hapo 20 versus 1 iko mchezo.
Ayete. Ay. So Chaxi ni Arif. Alafu pia tulimit na Chaxi through like acha nisiseme Chaxi ni Arif alafu mtaga alafu aseme mimi sijui jamaa, lakini
Akatae. Acha tunaweza mtaga.
like tu as in a friend of, we have a mutual friend.
Yes.
So mutual friend alikuja kunitaja. Nikifika huko napata like tuko na very common interest nini nini. Mlicheki, sijui kama mlicheki, but nikamchapa match yake hapo free Chaxi. And then a few weeks ago nilikuwa nimepatana na Mariah. Mariah pia nimemchapa match yake. So it was just a full circle moment. Ile design yenye au ni wasena wachingi nini, lakini then nimejipata hapo.
Yes.
So nikijipata hapo hiyo siku kwanza hatukuambiwa ati nilipiga nikamwambia
Ko interested.
oh, so udem mwenye huyu mutual friend anaitwa Ruva. Ruva akanicall one day. Emzee, uko na dem?
Bruh.
Nikamedi. So unajua aje mimi na medi aje, mimi nadhani Ruva ananikatia. Nikasema it depends. Na hiyo niko on my sexy nigga time. Unacheki ile vile mresh. Cheki mresh akikupigia unazima lights kwanza unachapa press ups.
Na sauti.
Namshow it depends. Akanishow. We acha hizo bana. Mimi nakucall show, kuna show nini? Nikavaa shati haraka.
Bruh.
Nikavaa shati.
Ilikuwa ready kutoa
Alikuwa ready to get down. Mwingie, eh?
Ati FaceTime.
First time.
Nigga.
Akanishow cheki, niko serious, niko na biz hapa. Taxi wanatafuta wasi fanya 20 versus 1 nini nini. Nikasema, mimi niko down mbaya sana, like lini? Akanitaja tu date, akaniambia kuna mresh ni DJ na ni African. Mimi najua ni Uncle Afos, walai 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 walai.
It's your chance to shine.
Mimi na text Uncle Afos, see you tomorrow.
Bruh, we, sasa we, buda.
Ah.
Bro, see you tomorrow nini?
Man, hey, crazy.
Ananingoja huko nini Cape Town. Mimi na pull up hapo studio. Napatana Etania. Mimi hadi hizo time sikuwa rada sana na Etania, naenda hivyo kwa page yake ndo namrada, kumbe ni superstar mbaya sana nini. Shout out Etania mbaya. So hiyo siku vile nimeingia, si mlicheki tu chemistry ilikuwa nini. The next time track imetokea na mcheki hapo kwa comments, fire, fire, mafire emojis nini.
Yeah. Hey.
Noma.
Ai, nikasema walai
Unaona motion.
Hiyo ni motion for real.
niko soon kudrop hivi shoot shot. Ai, namcheki kidogo na Joshua Baraka.
Ni kubeard.
Falling in love in the wrong place.
Hopefully atawatch forward man. Atuachie hapo fire emoji pia. Cosign mbaya.
Nitamtumia.
Yeah, but ni bad for real.
That nigga don't deserve.
Unajua Etania by the way. Na wanahonga radio presenter na DJ UG.
DJ
Ni mbaya, ni mbaya, mbaya.
Ndakutumia hiyo clip. Na wewe unajua wakwangi sana tapped into Kenyan culture.
Au si ni wa Kalonje ni?
Kalonje, wazi, nio.
Yeah, anafuata the bag.
Yule the bag.
Unajua the bag.
The mkoba, we acha bag. The mkoba. Ati mresho wako labda aende mkoba.
Mbona ingine inaitwa The Bra? Iko walai iko.
Kwani ni ya Charisma. Unajua Charisma ndo anatumia kama bra kwa show.
Makwela, acha niseme Makwela, Makwela wamevaa tu mabra bro.
Makwela. Walai.
Na huku chini wamevaa tu malongi nini. Lakini huku buda ma 20 liter.
Ni bra. Brookside yenyewe.
Sasa yenyewe.
Doko tu hapo na mbao tu.
Iko YouTube.
Love at first sight.
Kwa YouTube ama OnlyFans.
Hadi sijui ndio na gram jana.
Hey, gram yako, hii gram yako hii.
Yako.
Bro, msifanye niwatafutie hiyo stuff but.
Sema tu penye uliona ji hapa. Ni 2025 hakuna msee atakujudge.
Manze.
Kuna The Bra bro.
They all do it.
Kuna msee hapo nje amesikia the bro, amesikia the bro.
Bwana mimi nimesikia na yeye ya kwanza. He's the first guy to know.
Huyu hadi ako na nginyo kwa gallery, sijui namwambia nini.
Ornangu hadi kanyo.
Ornangu hadi nimeboeka bana.
Nimeboea hata ya 5 MB bana.
Hata ya 1 minute.
But hiyo ni crazy, crazy as hell.
Lakini The Bra iko, nitawatumia link msinione fala hapa on pod.
Sawa.
DJ ni nani hapo?
Mi sijui DJ kadi sijui wa hiyo the bag, nitajua aje ya the bra.
Unajua the bag ni different DJs, different episodes.
Sijui, lakini najua tu ni the bra. Iko.
Ule unatuma nini?
Tutategea. Tegea, tutategea.
Sikuna majegijegi hapo kwa bidama umse ndani sijui ke nasema.
Ni jegi ama ni mix?
Sasa ulikuwepo.
Mimi nashangaa
Ulikuwepo.
ni jegi unaangalia ama ni mix? Ama mix si moto?
Bana jegi mix ya nini?
Mix si moto.
Mix ni me una dance mix and you cannot mix chemical.
Mix utapandanganya usikie.
Boys alikuwa na mimi high school.
Bro,
Hii ni chuo gani?
mi nilikuwa Ugenya High School.
Walai. Mimi nadhani umechop na ule boys.
Ah, hadi yeye alikuwa anadhani hivyo, si ati
Walai. Juu usikie aliniambia like, kuna boys kwa hiyo pod tulichop na yeye.
Lakini tulikuwa region same mafanki, tuko tu huko ya alarm se tuko huko the has wa huko.
Nyanza, Nyanza.
Huko the has bro.
Hao ni the has ama ni Magaldians?
Hao ni
Wale ni
Magaldians.
makwela.
magaldems bwana.
Magaldians.
Hao ni wakwela.
Bro, ilifika tu hadi point unaenda hivi funky unaita dem ndo mtusi, si hadi hutaki hata kumsuka sasa.
Eh?
Unamuona unachoka.
Nakumbuka maskit fulani za Crazy Kennar ile matime alikuwa amebobea fiti. Aya, zilikuwa ati mafunky pale ya funky. Ni pinch, nipe pinch. Nipe pinch. Pinch, pinch, pinch. Zilikuwa na ishango.
Hizo zilikuwa noma. Tough times on God.
So what has been your proudest moment so far in your music career?
Sawa jua. Siko used to accolades, like counting my accolades. Mimi msee wa kila kitu nimefanya leo. Nitasemaje, yani everything I do in my music career is a plus, yeah, is a proud moment.
It's a proud moment.
As long as leo nimesonga from 0 to 50, 50 to 100, 100 to nini. But notable moments ni niliperform at my high school after 5 months within the industry. Nimerudi kuperform at my high school na nilikuwa na kapata na ule model nilimwambia nitaenda kuroga huko nje na mazi utaniona tu tena. Utaniona kwa big screen, na nikauona, nikaperform mbele yake na kabonga after hiyo show alifuck na mimi mbaya sana. Perform kwa hizi show zote nilitajwa nilitajwa X-Fest first, like within to my first year of music nimetajwa shows kadhaa X-Fest nini nini hizo za chuo. Kuperform NSK mazee ilikuwa noma sana. Haya, but out the music kupanda streams and listeners within such a short time. BNB, my previous album, iko 100 ka 120K streams, na hiyo like nikasema
Valid.
Ni noma, hiyo ni milestone noma.
so nikasema niliona ikipanda
Every day.
every day ikipanda na alafu another thing yenye niko very proud of manze ni ku work na wasee yenye like people that have listened to vibaya sana ka ile design.
Panda na.
Mi nilikuanga tu mtaa, like as I've said, mi ni such a, as then kan nimesema, but I'm such a music fanatic. I listen to, kama wewe unadhani unajua underground artist wenye mi sijui, namjua. Like I listen to so much music from Kenya kwanza and then out, internationally.
Internationally.
Misa ni opposite.
Walai. Hey, sikia music, bro. Leko you can attest, ndio? Like nasikia.
Misa ni opposite. Ya, najua underground wa huko, wa huku, wasanii nasikia wa huku. Sisikii watu wakubwa, nasikia watu wadogo.
Walai.
Kana nasikia kina Bentos. Watu hawa wenye naona potential.
Hebu tuambie.
So nasema like nasikia wase wengi sana, and then like that was before nianze hadi my music career, and then najipata in the same room now, bro, work na my previous album.
Career.
Some shout outs naweza sema ni like Msekani Gashon, huo ni mse bro, like, nilikuwa nasikia tu hiyo ngoma yake 420. Ai, niko tu home nimechoma hadi hakuna kitu nimefanya the whole day, lakini and then nakuja napatana na hii booth.
Nigga short.
Every person nimesikia niko na track sahi na huo ni mse nimesikia, get sasa, yani nimemove nikimanifest tu and then inakuja iki work out. So yani hiyo ni something to be proud of.
Nikisikianga tu Buruklyn Boyz, kitu ya kwanza nafikiria ni Leko usikii.
Walai.
Juu hiyo time walikuwa na pop, ndo time nilikuwa nimeanza kusikia Leko sasa.
Same thing, by the way, Leko ndo alini put on to like, oh, same hadi siku
Unaona tu hapo
Brooklyn Boy.
shule sana.
Leko ametoa Catalyst Remix uko wale Leko amedrop na niko shule. Unaingia YouTube wewe, acha ufala.
Walai. Oh, so like we like huko hatuko same year.
Tuko same year msee.
Ah.
Umenishindia 1 year.
Same.
Hadi
Juu
21.
ai.
lakini msee aliniput tu Leko ni boys fulani anaitwa Trevor. Sasa Trevor tu ni msee wa Siaya. Shout out to Trevor, sasa yako MMU. Anakunywa makwela huko.
Wow.
Makwela.
Shout out Trevor.
Wote ni wake. Huyo Premson 254. Bro, mambling, madem sherehe.
Ambao Moku kila chuo mimi vitu. Hadi huyo msee na mngam ni kama yo.
Unamng'aa msikii. Ni ule ukimpata tu hivi una story, pombe, dem, buda. Wewe huwezi, hakuna, hautaimpata akiongelelea mpira.
Relax, mtoto mdogo. Walai.
Pombe, sherehe ni wapi?
Mademu wako wapi?
Ananiambia tu wewe usijali, ketepa nakuletea. Wewe nipe siku. Lakini yeye aliniputo na tu eka ile Ankara Ankara, mimi niko hapo nimeenda na ta. Mimi sasa nilikuwa pirienda msee. So unajua hao wananiambia unataka wimbo gani, unataka wimbo gani? Naambia nataka Ankara. Bando tu ili nice chuo msee.
Walai.
Kwa tunaweka hivi bando tu. Mbogi. Shori anaringa na iPhone X.
Walai.
Hadi mawalimu wanaimba, wewe unasema nini?
Awe.
Walai on God. Mamodo, kuna mamodo wawili walikuwa wanaimba. Wanakuja kama
Hadi umesema on God.
Matipi.
on God bro.
Usiekelee baba yangu vitu vya uongo. Usiekelee unaweka on baba yangu. Lakini serious.
Lakini hizo zilikuwa peak moments msee, unaona tu.
Wazee. Mi lakini naweza semaje, like nilikuja nikapatana na Leko KU, si ndio? Nini nini. Ile design nimerada matrack zake nini, lakini nitasemaje, like bido nilikujanga kumweka on ile sense ya like kuwa intentional na ma release. Juu msee like ai mimi nilikuwa nasikia every week Leko alikuwa anatoa track bro, nilikuwa tu mtaa nasikia Leko amedrop, nasikia tu kwa simu tu.
Walai, hapo walai ulituokolea walai.
Kwa simu. Hadi ananitumia tu nini, ananitumia, nasikia nasikia nasikia, lakini haja shoot madavi kadhaa nini nini, so nikasema tukipiga nini the most like the first serious video tulishoot na yeye ni bando tu, and hiyo ndo kumbe wase wako
Collab, kicollab.
Bado.
rada yeah.
But God forbid a nigga works hard. Shout out to Leko for that. Kudrop kila wiki.
Alikuwa rada.
Ngori, ngori.
Hadi naenda sasa, unajua hizo matime anasikia ati speaker iko hapa alafu simu iko hapa. Yeah, Aima nini ananitumia.
Ayman. Ilikuwa ukisikia Ayman unajua ni kubeard.
Hiyo ngoma ni kali, hiyo ngoma ni kali. So what are some of your dream collaborations currently?
Currently
Nasema ukipata feature na huyu kumaliza.
kwanza first of all nipe tu Suicide. Suicide na feel kama tunaweza endanisha ile design ya itabidi umesikia hiyo ngoma na dictionary hapo kando. Alafu but most of the people nimekuwa nimetamani kufanya ngoma nao nimeshafanya. Sema apart from Sewer. Apart from Sewer nipe nani? Nipe Njere. Unajua Njere?
Jerai.
Njerai. Njerai na feel kama unajua kuna ngoma zenye ukisikizanga bro unasikianga like fit, like feel good music. Na feel kama anatoanga feel good music vibaya sana.
Yes.
And like nani pia OG. OG pia OG ndio the first person by the way nikisikia ngoma zake nikaona like ako confident in his like Luo-ness. Hiyo juu mimi mara ya kwanza nilisikianga track yake ilikuwa Yego. Natembea boda kwa Gweng nasikia tu
Umse ajui Gweng. Gweng ni kijiji.
oh, Gweng ni kijiji. Sasa nasikia track mazee, nasikia huyu jamaa anaroga kuna kijaka hizo matime bro. So to say like haikuwa cool sana ku hold on to your tribal side ama ku embrace your nini.
Uko una embrace. Ulikuwa unatoa
So naona huyu ndo msee wa kwanza kuifanya na wasee pia na wana fuck naye. So those are some of the notable, the honorable mentions. Wengine tu sasa hii pia sitaki kufanya collab na maniga wengi. Fresh tu nakaa tu. Nikita ni ona hii nitaje.
Mafrumba nyawa nitaje tu mimi ati. Sasa pia niseme ninaweza sema pia toxic.
Mse amesema ati ana Njerae ameimba ile wimbo aki sioni.
Haya, so
Huyu msee hakuna shida ya macho ama. Msiniambie nisome bro, msiniambie nisome.
Clock it. Nimeclock sawa basi. Lakini hiyo track naimba yangu ama ndio maana ama niache kuimba ngoma.
Umeanza kumanifest. Hiyo ni kitu umemanifest.
Una manifest wallahi.
Haki sioni.
Macho irudi sawa.
Oh bro, I can't see shit.
Lakini yenyewe, lakini hiyo ngoma pia unishangaza ati ngoma inaitwa Aki Sioni, line ya kwanza. Naona vile unanicheki.
Naona vile wanicheki.
Aje.
Hapo aliwacheza, Njerae
Sasa aje bro.
Hapo.
Hapo naye alituosha wallahi.
aliwacheza.
Hapo tulioshwa.
Very, very nice, very nice. So apart from music, na umeongelea mambo na videography, editing and all that. Hiyo ngoma ya kwanza nasema niliona Emzee's POV, I thought it was a different person. Then hata ameiba jina yako ni Twende Sana, ilikuwa ya Leko. Because the time kwa I think tulikuwa tumeweza kufanya episode na Leko like a few months after akadrop na for Mr. Frank White.
Yeah.
Can you tell us why you decided to start videography and video editing?
Sasa first of all, like mi ni msee attention to detail, like cinematically speaking, like ninge kusema ukweli kuna videos mingi sana naona huku nje na I wish, I think I can do better. Like hadi kwa the biggest artist in the scene, sionangi like with your budget na mimi niko na less budget naweza fanya kitu ngori kukushinda. So you know one thing. And then number two ni tu like mi ni creative mi ni too creative. Mi ni creative from sound,
Sis Bath.
since birth, like say, from sound to kuona to na draw pia mi ni artist.
Kila sector, kila sector.
So nafanya vitu mingi, so na sipendangi kujifunga into a box. Hadi ukiniita into an interview manze, like napenda vile uliniintroduce ukisema tu ati artist, umeanza na special.
Msanii Mnisa.
Look, like, no, yani I just want to have my hand in every pot, in every pot. And number three reason why, how greed.
How greedy. How greedy.
Number three reason ni juu na like the reason nilishoot video yangu ya kwanza and the reason niliamua hadi kuingia into hizo vitu za cinematics ni juu nataka really like nifike a point where I direct my own. Unaona so many productions zinahitaji so many people on set and nini nini. So najua yes, like najua nitafika point where niko mafutani, siko in touch na kila mtu mwenye anashika kama nje ama nini nini, but ningependa tu ikuwe na taste yangu yenye mimi nimemade na kila video kuna vision
And your vision. Mtu kama Kodak Black, so ukiangalia most of his videos, he directs everything.
yangu.
Unaonanga hapo sijui directed by Kodak. Nini Kodak, nini Kodak.
Lakini hizo zenye amedirect unaona tu meth hapo.
Obviously.
Codeine.
Kwanza kuna ingine fulani anasemanga the first lyric inakuanga so out of pocket. Ametoa juzi juzi, sijui ati I cut a nigga's dick, sijui I put it in his cup, bro. Hiyo ngoma hadi nikaacha tu kwanza kuisikiza, I was like, bro, eh.
Unajua Kodak Black ndo goat wake by the way.
Unafanya hivi kwa wako.
I was like, eh.
I can tell.
I'm sipping up from magazine.
Aje sasa.
I can't put down a cup.
Ngori, ngori, ngori.
So mi hushangaa kama anakuwa amembulu real life ama ni like wala.
Naonga for sure. Unajua kila kitu ni optics in this industry. Hizo ma clips.
Ai, but masaa zingine hiyo tweak bana.
Hey, huyu tweak mbaya.
Anakuwa tu.
Bro, hadi unashangaa, huyu mzee sasa rada.
But he's still making bank, he's making money out of it.
Yeah.
Na hivyo ndio inafaa kuwa, man.
Lakini niliona baby mama wake alisema areiziwe hizo child support. Alafu Kodak lawyer wake akasema Kodak hayuko sawa, hayuko mentally stable, haezi ongezwa pesa na yeye hayuko sawa.
Walai.
Anahitaji for his own.
City Boys wako up.
City boys up.
City Boys up.
Sawa, hiyo jua hizo kitu moja nikimedingi na hizo like the American music industry ama tu like za nje tu, ni kitu moja siwezi taka kuwa nayo ni baby mama. Ai. Bro. By the like one the best piece of advice you can nimeambiwa na naweza tell somebody else is, as a financially independent man, the best thing you can do is keep your dick in your pants.
Why though?
You can't go ukienda like kunya kila kitu because
Kifinya kila
Umemwambia ati Pato.
Anasema Azia anasema
SMD.
Oh.
SMD SMD SMD. Hizo ni gani umeanza?
Anakaa kuinama nini?
Ah.
Acha.
We'll come to the end of this episode
Juzi.
Ah, wewe hadi
fearless.
Juu naona huyu jamaa amepoint. Suck my but like si ati like unajua kwa kila kitu pia ni to moderation. So wewe kama unajisikia kujibamba na watu wako ama mtu wako, mi siwezi, niko na different standpoint kwa hiyo topic, but wewe jishikilie tu because it can put your money, put your mind, your people.
Uko na mkono.
Wewe fanya mambo yako.
Bana, self service.
Self love.
But then unajua nashanganga, nilikuwa naona certain studies, najua nani wanafanyanga hizi studies. Alikuwa anasema sijui ati a man to prevent prostate cancer you need to ejaculate at least 21 times a month. I was like, walitoa pia hao watu wa kufanya hii kitu, kufanya hii study.
Anani huyo hakujiservice alafu akapata hiyo cancer?
Wanakuanga wamekaa.
How do they come to this conclusion?
Sasa unataka kuniambia yani sasa tuseme huko kitambo time hiyo haikuwa kitu prominent.
Bana.
Watu wangapi basi walikuwa wanapata hiyo prostate cancer?
So uniambia Adam alinyimwa akapata tu hiyo prostate cancer.
Unakuwa wameng'ora.
Jo, hao wale ni watu tu wamenyimwa sana, wanaona tu.
Mi huona actually like by the kitu moja nimemedi nayo kwa hii dunia ni like everything inauzwa. You get? So everything is for sale. Hadi hii podcast unauza. Hizo headphones hapo zinauzwa. So ukiona ni kama kuna article fulani inapromotiwa sana, kuna something inauzwa.
Oh, by the way, makes sense.
Yeah. And then sijui kama ushaiona like fun fact, the best way to make money in this world is three ways. With men's like passion for women, ama lust tuseme, with the women's desire to be seen, with children's like love for vitu bright and happy, and uki tap into those three markets to make the most money in this world.
Yes. Because wanasemanga sex sells, but mostly for men.
Yeah. Sex sells, controversy sells. Yeah.
Kabisa kabisa.
Hiyo sasa ndio inafanya Kabahanye anajua ako tu relevant kila saa.
But bottom line, kitu inauzwa.
Leo amelamba mguu, kesho amewekewa chakula kwa mdomo.
Mi hadi like nikionanga content
Bruh.
Bro, na mimi unajua kwanza mi naandika hizo maarticles zinaingia kwa website,
oh
So lazima ufollow.
bro, ya TV47. So unajua tuko zile za bro.
wala
Not again, this nigga.
Wa, niko tu wa saa amefanya nini leo?
Every day is a new story.
oh
Naona ameacha tena bibi yake, tena amelamba mguu. Bro, tena ametoa wimbo ya Raila, tena ana brag kuhusu hizo streams, niko tu zile za wa.
sijui lakini hiyo video yake latest ilikuwa na mafurumba sijaona buda matako.
Tena bibi yake anamkataa. Hiyo seti. Hey.
Hiyo matako imejaza screen hadi ilibidi nimetoa video full screen.
Whether hiyo ngoma iko na like the most dislikes sahi in Kenya. Uniambia to get that people, that many people to hate you. Umefanya kazi mingi sana.
Lakini msendo upate hizo hate zote, imagine hawa sote wamewatch hiyo vida.
Yeah.
But haters make you famous.
Ako tu hadi wamemaliza.
Haters bado pia wako.
Kuna tu mse ananyonga na hiyo video sasa.
Cheki. Hizi ma self testimony.
Acha, si ndio?
Jamaa huyu sijui huyu jamaa anatoa testimony.
Si the bra, si hii tena.
Bro, nawaambia the brand ngori.
This is not a safe space.
The brand ngori.
This is not a safe space. Hii ni unsafe space, bro.
Ah, crazy, crazy.
Lakini the bra bado wa
Tunatafute.
Ah, wewe tutaje. Fanya aje? Tuweke on na huyo msee tu. Atu invite hadi episode.
niko on.
Manze.
Siwezi fika. Ai, saa hiyo itakuwa gani? Tu mtaje muende kwa the brand.
Ah, si tuko backstage, camera work nini.
Tunaweza na tu the bra pia sisi tutoe shati. Tuvae bra lakini tunatoa tu shati.
Size the chest.
The chest.
The chest.
The chest.
Aende atoe shati.
Nani ata watch?
Lego.
That's my boy.
Lego ako hapo. Najua mzee.
Unaki the bag vile wanatupanga maninja huko nyuma.
Bro, manija aende.
Joe. Hadi wanakatwa na kamera, unaonanga tu kwa mkono kamsee hapo. Lakini unatuma dem ndo amejaa kwa screen.
The has matters msee.
Walai.
For example, you say you may tap into the men's desire for women. Hiyo kitu ulikuwa unasema sasa.
Sasa unacheki.
So at this point naweza penda utuambie kuhusu your discography or all your albums. Nataka utuelezee from the first one, the time you released it, the second one, hivyo up to the last one you umetoa, BNB.
So first project ilikuwa EP. Kwa inaitwa Kigali. Kuna 3-4 tracks. Kigali, Vendetta, The Idiot, Siwezi kumbuka hiyo ya nne. But yeah, it was hiyo ilikuwa type of ile design yenye msanii akitokeanga anafaa kuonyeshanga pia like anaweza release more than a single nini. Hiyo ilikuwa an experimental thing nini. Second project ilikuwa, I like to say hiyo ndo have the most fun making. Ilikuwa inaitwa 6FD, Six Figure Discussions. So six figure discussions in the sense that me mazee like napenda tukikaa mahali kwa meza. Like, acha ni backtrack. Kigali nilitoa juu niliita Kigali because at the time Kigali was the cleanest city in Africa. So kwa sema hii project ni clean. 6FD, six figure discussions, when you sit down, kuna ile line fulani iko from an artist napenda anaitwa Lottery. Na ngoma, na line anasema, "I told bro, let's talk about money, not everything you say has to be about pussy." So basically, like, tukikaa chini mazee, tukikaa chini, let's talk about something serious sometimes. Isikwange tu tunaongea.
Kuchi kuchi.
Si ati kuchi basically si
Kuchi kuchi pow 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 pow.
Ni venye Megan Thee Stallion, Cardi B. Hizo ndio wanasema.
Yani basically we hatukaangi tu kujaza space, unaona?
Yes.
Tunakaa kuongea kitu ya maana. And in that sense, the people I called along for the album was, it's a haikuwa single album, three artists. So ni mimi, Obizi na August. August ndo the main prod, and ye pia alikuwa na step into his artistic side.
Artistic.
So tukatoa hiyo kama hiyo ndio ilikuwa my first full length project, 10 songs, and kutoka juu hadi chini. I feel like hiyo ni an album that ukiamkia utapata nguvu yako. Inaitwa Get Money Music, and you'll get the inspiration to make money. So hiyo 6FD, it was one of the best projects to work on. Kwanza na bro wangu Busy, na show Busy tulikuwa naye kwa the same group, but then sisi wote tuka
Separate ways.
search for our own individual parts.
Parts.
So tumereunite, tumecome up na kitu, and then honestly naweza kuambia sahi bro, Busy is one of the best lyricists in the game, like if not the best. Huyo msee anaweza kuku, and then akona vako za kicoast, like na vile Kiswahili hip hop inaweza kukuambia msela
Sinanga hela.
Anatumia hizo matamu.
anatumia terms zenye ulikuwa unaona kwa kamusi, so ina feel good sonically. And then the third project was BNB. BNB inamaanisha back and bite. Basically the message behind the whole project was usibanje sana, wewe tuonyeshe kazi yako. Too much talk na not enough action. And then this track ndo nilikuwa nataka this album ndo nilikuwa nataka kuonyesha wasee mi pia niko na friends in the industry. So it has a lot of features. It has watu kama Alwyn Ferguson, who's a drill goat. It has Jody Faneto. It has Nigashon. It has Leko mwenyewe. It has Natalie K said. So yani hii album ilikuwa sasa Emzee and Friends, kuja tuonyeshe wasee that
Tunaweza roga.
then sasa sahi kuna yenye inawakiwa on. Tutaongelea sana, but tutawaambia tu hiyo ina for this one I'd like to show a level of growth in my artist. Ningependa tu kuonyesha wasee that I'm not the young artist that I used to be. Na yeah, I hope kila wasee watafuck na I know people will fuck with it because kwa hii album sasa kuna zenye nimeangusha za masaa zenye niliachwa,
Mhm.
Hizo ndo mi nataka.
Nakwambia ina inspire wanaume huku nje.
masaa zenye nilikuwa na fuck na mental issues nini. So
Na bado za club nini.
za kuclub bado ziko nini nini. Niko na track na Dance kwa hiyo album by the way. Mtaona nini ngori.
We are ready.
Yeah.
Niambie favorite song yako ya Emzee.
Umempata off guard. Hadi kidogo aulize Emzee ni nani.
Kuna unajua kuna hii wimbo inaitwa Wanyama Pori.
So
Yenye ni feature yako na Ketepa.
Ketema.
Hiyo ni ngori. Lakini mi tu zile za bando tu kuna Bali on Me.
Kuna ngoma ni mingi msee, umenipata tu ile shwa.
No, sasa vile umetaja Bali on Me, Bali on Me ningependa kuongelea kiasi.
Haina shida, naweza achia hapo.
Bali on Me inanibambanga up to date because nataka unotice pattern fulani ya tracks na albums zenye sometimes iko na three words: Bali on Me, six figure discussions, and then Glad to Be. So mu feeling is at some point three is one of my
Numbers.
favorite numbers. So Bali on Me ilinibamba because first of all iko na hiyo Bali on Me, three words, and then ilinibamba because it was tulirecord leo ama jana, kesho yake, shout out to Mighty Trevor, huyo ni boy wangu, lakini aliendanga majuu nini. So Mighty Trevor akasema tu, Mighty Trevor kwanza bana, kwa jeshi yetu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kushika iPhone. Hey, hizo matime si tuko na ma Itel.
Wow.
Na matechno. Leko usiongee.
Calm down. Calm down.
Leko umeteta sana, sawa.
Ilikuwa leko basi, ilikuwa
Sawa, ilikuwa Leko alikuwa na ki iPhone 6 na so Trevor alikuwa, tuseme basi Leko, Trevor alikuwa na iPhone ya kwanza noma.
Oh, sema hivyo sasa.
Ngori.
Noma sasa. So macho uta.
Macho uta hiyo sasa ndo iPhone.
Hiyo ndo sasa iPhone.
Mkia.
Si hizo frumba nyanza.
Si hizo mkia.
Umeita Leko Frumba ya kitambo mzee. Juu ako na iPhone 6.
But yani yake na and then yeye alikuwa na hii taki ya kushoot videos. Yeye ndo sasa pia alikuwa na, yeye ni pia director. So siku ya kwanza hivyo manzi ameshika iPhone amesema kesho ngoma gani mnataka kushoot nini? Tushamwambia sisi mimi na Leko tuko na Bali on Me. Haya, fanyeni hivi kesho kujeni kama mmevaa balis na video itaisha hiyo siku.
Ako na simu.
Kuna simu.
Ako na
Ai bro, tumekuja tumeshoot hiyo video nje ya nyumba yetu, like nje ya building tu hivi. Ameenda nayo 30 minutes later anatumia draft ati cheki angalia hii. Ah, kanibamba tu, tukamwambia kesho tunatoa hii ngoma.
Lakini ile ngoma Tango hiyo theme ya red ilikuwa noma kwa hiyo video. Ukiona video ya Tango wasema red bandana kwa barabara ni. Hiyo video ni hiyo track pia ni noma. Alafu ngoma kaa Ankara. We tuseme we sasa yako we huyo ashajipanga.
Mimi nasema
Wewe
We
sikuwa
ashajipanga. Huwa
ashajipanga.
nimejipanga.
kwanza jana amewatch video zangu zote.
Juu ndio apate ka kitu.
Sema I'll ask about this. I'll ask about this.
Nimetoa ameongelea albums nikafikiria nikuulize, but for me my top 2 tracks nasema ni Iron Man, alafu tuko na Mosmos na Fans. Fans ndo nasema like hiyo ndio nitenga yako ya kwanza. That's my favorite yako naweza sema.
Hapo sasa Jufans is my favorite track. I personally like nilifeel ni kama hapo nayo rent was due. Ili wangushwe tukitoka hapa ndio usikie fans.
You are hungry.
Mafans me now.
Si fans F A N S, funds F U N D S.
Pesa, pesa. Money, money.
Funds. Money.
Money. So hiyo si hey bro, fans was off the wall. Ilinibambanga ile design sana.
Hapo pia nilisikia ubizi.
Na
Hapo pia kwa hiyo ngoma.
Hapo sasa pata takuwa zile za I miss the old GTB. I miss the old Emzee.
Leo nangoja. By then nangoja watu waanze kusema nini.
But then where do you see yourself in the next 5 years?
Kuna principles, kuna
Swimming in pussy. Swimming in pussy.
Ai jamani.
cheki hizo 5 years inshallah nitakuwa penye nataka kuwa at the top of the music game, maybe even within less time, I get. But principles zenye mimi ni guide kwa hii dunia ni taking time, taking life a day at a time. I can plan ahead, I can naweza panga for things, but at the end of the day si mimi ndo kusema, ni Saja ndo atasema. So within 5 years naweza sema vaguely kuna penye kama sitakuwa at that time hadi mimi nitabidi nijiite mkutano. Kuna vitu nafaa kuwa nazo at that time nini nini. But within, and napenda tu kupeleka maisha mos mos.
Nice, nice. The reason I like that question ni juu hizi vitu naona kwa archive. 5 years from now tutakuwa mbigi alafu tunazitoa hapo.
Oh,
Unasema this is where I was, this is where I'm going.
Is this shit tapping worst friend?
Anyways.
What is bro talking about?
Live, live.
Lakini hizo unajua mi natakanga pia one of wase pia napendanga kwa industry Lil Maina. Maina ananibamba. Not so much on the musical side. Ananibamba musical side because obviously I expect kila mtu kusikiza Lil Maina, but ananibambanga because haja separate his artist and his personal characters and personas. You get like anaweza bado tu act dumb on the net. Nini, nini, you get. So mimi pia within those 5 years ati kuna siku fulani tulikuwa tukikula chapo beans ukapiga picha, alafu 5 years later utapost unitag, si nitarepost?
Obvious. Kwanza utabambika.
Like nitarepost juu like mi sitakangi and that's why by the pia on nilianza nafanyanga stuff inaitwa GTB TV vlog.
This is where I came from.
GTB TV vlogs ni daily, like si daily but tu kuonyesha that I have, mi pia niko na normal struggles na normal daily life tu.
Wewe umeinama lunch nini?
Mi pia saa zingine pia nainama. Mimi kwanza nilikuwa KU, so
Wewe hadi hapo wewe ni master.
Yeah.
yeah.
Sasa mafresha wanafaa kutafute DM.
Bana. Mimi unachiki vile Babu Owino anafanya lessons za
Kuinama lessons, affordable.
Madhafu dhafu hapo.
ai, na maybe nianzishe lessons za kuinama.
KCSE. Sasa unaona ukipata hii pesa.
Bro,
Ukiona inafika lunch, unaingia unalala.
si nikaa leo tumepata ule boys fulani amekuja base, tumekaa amedoze tu hivi kwa desk msee saa ya lunch.
Yeah.
Sasa tuko tu za wewe anangoja lunch ipite, bro.
Manze, manze.
Ngoja lunch pia.
We know the type of man you are.
Ai, unapata hey, unaingia hivi mess pale KU, unadhani watu wanagali creep, kumbe wanainama, watu wako chini kwa floor.
Hapo tu kuhepa hepa.
So, ni saa lunch ni time nzuri ya kupiga story. At least time imesonga. Ukiangalia saa 9, saa hii si saa ya
Unakula tu story.
Tunaweza enda home sasa.
kukula.
But that's quite interesting. Can you tell us a bit about your life, like a typical day in your life now, apart from the music?
Mimi usiniangalie buda, mimi si mimi ndo natoa hizi maswali.
Kuna vitu of course siwezi sema, but tuseme an optimal day in GTB Emzee's life is first of all, siwezangi amka past 6. Siwezi amka past 6 unless the previous day ilikuwa na, so tamka 6, sa maombi tu kama shukrani kwa siku. Zido zangu na warm up na press up 30 hiyo na leko nadanganya. Sasa tuseme nipige tu hiyo tu ya kujump start siku juu by then nilinoticingi sasa like mimi nitasema tu like I'm most creative in the morning, so nikiamka na ni waste time kwa tenje, ni scroll
No.
Tuna scroll.
sana, ina nini inaharibu process. So nasemanga hii ni tu like optimal day, si ati si kila siku like yeah, kuna siku zinaamka na bed rot nini nini, but nikiamka napiga sala, sijui kama umerada, but nikiamka napiga sala alafu napiga zido zangu and then nakalia lapi.
Si kila siku, yeah.
Kalia lapi ka hiyo 1 hour hivi, tuseme 1 hour hiyo ni tu ya kufanyia.
Nakatula bibi unakalia. Kalia lapi.
This nigga out of here.
Sinachukua lapi. Sinachukua lapi hivi. Nafungua, sikukalia.
Sema hivyo sasa. Mimi nadhani huyu jamaa kwani yeye ni nani?
Hizi ni gani?
Huyu jamaa.
Hapa ndio forex na tujui.
Kwani hii Ugenya high school ilikuwa inafunza nini?
Bro.
Ai, ai, ai.
Hao walikuwa wanapitisha two time.
Sasa si nimefungua lapi nafanya shughuli zangu.
Yes.
Mimi ni msee, by the way, mimi ni msee nakalianga nafanya hizo ma
Mishaelewa, tushaelewa, usha make point.
si like yani as in ma designing. Hizo ndo ma time best za kufanya designing, ku design any new cloth ama kukatakata vida nilikuwa nimeacha jana.
Oh.
You get? So you are now nakwanga ni a creative space. And then after that kani kuguzaguza simu ka 30 minutes 1 hour hivi iko best, but borake by saa 3 ina jicho yangu hapo Zion tumeingia zido, tunatoka saa 6. Saa 6 hiyo ndo alafu hiyo ndo time ya first meal of the day.
Chapa first meal. And then kutoka hapo, kama nilikuwa na shughuli kwa schedule, kama ilikuwa kukam stu podcast ama kupatana na majicha tu kutulia nini nini, hiyo ndio time sasa naweza fanya. Borake by saa 4 mimi by saa 4 mimi. Unajua mbona?
Ah, sijui.
Why?
Nikwambie mbona?
Ah.
Mi niambie mbona.
Na believe late in the night ndo si make the worst decision.
The worst decision.
So heri ujipate umedoze mapema.
Mbona? What you mean mbona? Mbona?
Unajua, you know somebody
Huyu jamaa by the way una anakaa ni kaa ana doom scrolling juu ana make tu
jo vitu zake tu. But unajua mtu amkangi tu anaamua this is the way I want to live my life. Kuna kitu basi ilifanyika ikafanya ika change the way you live.
Think.
Kwani what happened between hiyo period after 10 ikafanya lazima ulale by 10?
Kwa inafika tu hapo 10:01 boys. Ile mafuta inaona iko karibu kuisha bana. Hebu acha nishikie kiasi.
Naona naangalia babe, naangalia babe. Zi. Unajua Vitalis kwanza na ule msee ananyongalia na kiss mattress. Anamwambia do you like
Vitu ya hizo.
Mimi nilikuwa na kisadi ukuta. Unasema mattress nini?
Hadi anajispank man.
ati do you like that?
Ah, huyu jamaa ashaanza atina jispank.
Acha.
Hiyo si ni kitu light skin anataka kufanya sasa.
Bro, sasa kale imeingilia wapi?
Ausikii part.
Huo ule akai kujispank.
Ah. Oh, man. Hey. Unasikia pata na nyonga na huyu anauliza anafinya mattress.
Ananyonga na uji.
You like that?
Bruh.
Ah, wewe sikia like past 10 kuna kitu ya like unless tuko out tunakata nini huko like Kenya. Kuna kitu ya maana kweli unafanya like honestly and oh by the way another thing nikisema like napenda kukula supper by 8 because kama na dose 10 siheri like sitakangi kuona kwa nimejitupa ati sasa nini so unacheki
Chakula imedigest ni umesweat yako yote.
Tumesweat tu jamaa anasema nini?
Kwani wa msi wa
umesweat
Umesweat kukula.
siku?
anabonga hizi nini anabonga testimonies tushawa show hii si safe space bro, msituambie vitu tunafanya so basi.
Boys bana. Huyu jamaa akishiba huwa ana sweat.
Lakini unajua sasa mimi sasa mimi ka fuck nigga handsome boy yeah, fuck nigga. Sasa matendo watu wana nini matendo masimu zinaingia
The hard sasa. I missed you. Where have you been?
ati daddy ai baba yako so past 10 tulia tu nani anakuwa past 10 tulia tu sikizia tu
Nani ana kwao?
Unalala.
Mi hiyo masaa ikifika nikiingia hivi TikTok mzee DJ Afro full movie.
full movie.
Bro.
Ndio unajiekelewa.
Ai nilishiki by then na post ma full movie bro.
Bana, sijai kaa hivyo na watch TikTok hivyo 1 hour. Na bado natafuta part 2 hakuna. Tough times. We bado hujafika FYP yako. Huyu mzee.
Leko apewe mic.
DJ Afro ndo cinematic legend wa Kenya bro.
DJ Afro ni the goat.
Like narrating yake ni tu
Mnaweza movie inaongea Kihindi, yeye anajua Kenya amesema.
Something out of the ordinary.
Amesema uniguze hapa.
Mi sahii ukiniangusha Times Square, sahii ukiniangusha Times Square juu ya DJ Afro ni sharada tu.
Unajua kila kona, kila chuo.
Ai. Moja kwa moja hadi Bangkok, Thailand.
Bangkok, Thailand.
Enyewe.
Huyu mzee hajui Bangkok, Thailand aje. Wanafikiria tu bang na coke hapo.
Alafu ingine na Masai.
This nigga.
I will not be rage baited today. Tuendelee tu na episode sasa. Anyways, I think sasa at this point we can now move out from the music. Tuende sasa to like how your past week has been. Not tunaanzanga now, but now we decided to start with the interview. Tuanze na wiki yako msee.
Mi tena aje, si wewe uanze tuna yako da. Huyu jamaa amekaza kutupea maoda hapa.
Ati wewe pia chukua order bro.
Wewe pia chukua oda bwana.
Sema wiki yako imekuwaje?
Wiki yangu imekuwa chill, imekuwa tu job, but the only highlight naweza sema ilikuwa like Thursday this week nilikuwa naenda home. It was around kitu kaa saa 1 saa 2. Sasa nimekaa nyuma ya donda kwa mat. Sasa tumeenda hivi alafu naona couple fulani wanasimamisha gari. Imesimamisha gari, imesimama like that was like the worst 10 seconds of my life. Watu wanaanza kukiss in public msee.
Damn.
Alafu na huyu dem anamshikilia hapa, alafu na mkono iko hapa chini. Huyu boy tu anafuata tu hivi.
Rada bro.
Msee na gari tunafaa kuwa tunaenda home msee. Nilikuwa like bro, malizeni hii kitu yenu tuende.
Naweza tell watu kuna wivu kwa hii dunia.
Wivu, wivu.
Sio wivu.
Yaani hutaki
Wivu, wivu.
Msee nilikuwa nataka kwenda home, nilikuwa nimechoka.
watu wa excel.
Na si ungeshuka ukimbie basi. Nini nini?
Yeah.
Tulikuwa bado Kiasi. Then sa madhe mwingine hapo nyuma yangu sana anaanza kuongea na Kikuyu.
Ai.
Anasema, "Hawa Gen Z, hata hawajali mama yao."
Sasa Gen Z tumefanya nini tena?
Hata ndo nashangaa.
Ai, wewe pia tunawekelewa kila cheki, lakini wewe pia ukiwa ungekuwa na haraka ungeanza jana.
Hadi hiyo part ndio ilifanya nifurahi.
Ungeanza the previous day.
Bana.
Mbona mkiss in public though? Mbona ungemkiss before matatu ifike? That's my point of view.
Unajua tu ninyi Africans hawaja normalize kitu kaa hiyo.
Sasa mbona usimamishe gari alafu tena mnaanza kukiss?
Huyu jamaa sasa
Akiland Mayolo itakuwaje?
akiland Mayole sasa utafanyaje bro?
Ataona tu asona kisiana anziri.
Ati unadu
Unadurada buda. Huyu ni mimi black.
ama is it because I'm black? Is it?
Mna kiss juu niko black. Boys.
Ai, ai.
But lakini madha pia alinimaliza. Sasa venye huyo dem ameingia kwa gari, madha tu anafanya
Huyu madhe ni ule wa nini?
Anasema
Unaona wale domestic violence.
alikuwa amenimaliza.
kegoro karia.
Huyu madhe anapigangwa na bwana.
Oh, ndo maana hapendi kuona watu wakinini.
Bana.
Wenyewe watu wa wivu nao hataenda mahali.
Watu wa wivu.
Watu wa amta.
Mimi nilikuwa nimeudhika, nilikuwa nataka kwenda home, that's why nilikuwa pissed off mbaya. But anyways, that was the highlight of my week. Yeah.
Mi jana usikii hiyo story tu ya mapenzi jana sana ndio na albino nilikuwa natembea hapo hivyo archives hapo kwa hizo metro za Thika. Naona albino ameshika hivi mdem fulani Mluya bana. Walikuwa ndo nakaa unaona tu ile ukiona tu Mluya unajua una ni Mluya wala. Unaona albino acha tu huyo albino acha sana niwaambie nilijua aje ni Mluya.
You can tell.
Huyo albino si unajua venye albino embrace nywele yao nini? Huyo amedye black. Sasa amedye black alafu huyo mama ako na anasag tumbo. Sana una tu huyu aona ni Waluya on God. Sasa unaona amemshika hivi na shanga, tulia bro. Ni wako, ni wako.
Everybody can get it.
Turia.
Nashangaa sasa unajua nilikuwa nafikiria tu nikaanza tu ndio sasa huyo mdem fulani akanishika hivyo mkono akawink nikasema tu it's my time to go home.
Ikakusave.
Hadi nikaa nilikuwa na shughuli nikaona tu acha tu niende straight kwa gari. Hapa sikai.
It's not worth it.
Alafu ilikuwa on Monday hadi ilikuwa Tuesday tulikuwa tuna shoot graduation huko hivyo Kabete. Nilikuwa nimefurahi naona watu hiyo wana celebrate. Niko tu naona tu niko proud of hao watu hiyo hawajui huku mbele ni kubeard. Naona tu boys wangu fulani. Ako ati huyu atakuwa mnoma, huyu ameiva. Ako na potential. Sasa anashangaa, buda rada.
No, mzee ni graduation, bro.
Buda huyu ni mtoi ndiye ana graduate sijui PP2 sijui PP1.
Ati
Bro ako zile za huyu ako na potential.
Hadi kwa
Huyu ako na potential. Sana shangaa huyu chaji jo.
acha hizo.
Naanza kumwangalia mara mbili.
Mara mbili.
Juu ndiye aseme kitu kaa hiyo. Lakini hatutamtaja. Lakini tunamjua.
Check on that, check on that.
Nilikuwa dini ingine. Hakukuwa na highlight ingine tu. Ni hizo tu.
Anything in your life? Highlights.
Ni highlight yangu. Kupata tena nikawekwa tat juzi. Najua wangu anaitwa Nikolai Ink Circle Tattoos. Ink Circle Tattoos. Mnashangaa leo nimetaja watu wengi sana. Kwa lazima pia tumtaje.
Wataje, taja kila mtu.
Hapa tunapenda kushout out wasee na kubig up.
Sawa, nikachapa tatu hapo juzi.
Sasa uliumia. Chapwa tat.
Huyu jamaa bro uko na old jokes. Dad jokes. Unaona hii joke huwezi survive. Hizi joke zako huwezi survive now in my tax bracket.
Bro. Wow. Lakini walai na silipi tax.
Unaona hadi
Mimi niko free.
unaona hadi
Free to air.
Lakini mafans wa pod, they fuck with this nigga vibaya sana. Guy.
Ona mimi nikiangusha majokes na majicha. Ai, laugh ni tu.
Leko sasa.
Rich laugh.
Leko pia ucheka hivyo wewe acha ufala.
Achana.
Huwa anacheka hadi anaanguka chini.
Ati Leko pia. Ah we buda we acha.
Achana huyu buda. Ameuza hiyo. Najaribu kumtetea alafu anacheka hadi ana cross leg.
Bana.
Hadi hivi.
Nobody is safe.
Walai, walai.
So, hiyo ndo sijakuwa na wiki ngori sana apart from promote Ozempic hapa kidogo kidogo. Tusema last week ndo sasa tuseme labda tulienda mimi na Leko tulitajwa hiyo video tu ya ngoma tumepiga na Embright. Ndio tulienda shoot.
By the way, kuna reel fulani ninafaa kudrop leo. Mkikaa tu rada page yangu mtacheki. Not much hii wiki sana, nimekuwa tu nikido mundane things, usual things. Unajua nikisema mundane labda kuna jamaa wa nini?
Chill week.
Kuna mjaka hapa.
Jamaa.
Kuna
Kuna mjaka.
Hata huyu mjaka hajuangi kizungu, wachana na huyu.
Kuna mjaka hapa najua mande.
Manadi.
Manade gani?
Manade. Ay, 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 ay.
Ngori, ngori, ngori.
Ndo nimekumbuka manze RIP to Raila man. Unajua mimi nimemuona tangu nilikuwa mtoi sana, naona tu amegenya hiyo inakaa tu wrong. Sasa tulikuwa tunashoot boys fulani inaitwa Nuru Okanga. Sijui kama
Sasa mlimshuta kadedi ama? Unaona hiyo ndio type of joke yenye unakaa.
Anatoanga.
sasa tulikuwa tunaenda kushoot huyo boys anaitwa Nuru Okanga. Unajua yeye ni fan wa Raila mbaya.
Raila. Namjua.
Hadi hiyo siku tukienda kushoot alikuwa tu amevaa juu chini orange bro. Ako tu niko na ndege ya saa 11. Naenda Kisumu, tunaenda lazima tusike papa. Unajua tuko hapo bro, mzee anaanza kusema mi baba alikuwa ananitumia 40,000 nitengeneze mabati, ninunue mabati, nyumba ipigwe plasta. Ko tu bra, chill nigga, chill.
Che.
Nilikuwa tu nimetulia, akaniambia mtoto wako aje na bibi, nipe namba ya bibi. Akatumia bibi 40,000. Niko bro, tumesikia ni kutumia pesa. Huyo mzee ndo nimeona recently amesema ati baba alimwambia, papa alisema mnifungulie, mnitolee hii taa inaninyonga.
Hata ni dream hiyo stuff niliona.
Nadhani nashangaa nigga.
After mazishi, imagine.
Walai.
Aliara wakati anasema ati baba alikuja to him in a dream, wamtoe hiyo time.
Ati alimkujia kwa ndoto, ati akamwambia mnitoe hii time inaninyonga na mnitolee kofia. So unajua niko una decried sana mzee.
Jo.
Ashapumzika.
Wewe kuna degree in decriding.
Alafu yeye pia hiyo interview usikia alisema ati yeye pia anataka azikwe within 7 hours. So unaona naona wase wanamfry ati yake wase wanafaa kufanya harambee 7 hours aje.
Hiyo achie watu wako na pesa. Haitaweza aje.
Ati hiyo ni yenyewe ni ya mabosi. Hiyo yako noma.
Jo, jo, jo.
Ati mtoto kichwa inamuuma. Papa alituma 60,000 nimpeleke hospital. Bro,
Anasema exact figures.
Figa.
unajua huyu jamaa alisema ati anataka kuwa MCA sasa huko Bungoma, sijui Kakamega. Nikaona tu na mentality yako unaweza shinda. Juu umeglaze sana the fuck. Hadi niliona hiyo funeral siku muona mahali. Yeye ako low in the ranks.
Angetajwa. Jo. Lekoma napewa mic sasa.
Ebu akuje tu akae hapa, bebe tu kiti yake akae hapa.
Ama
Manze, tuko karibu kumaliza EP though. Is there anything you'd like to ask us as the podcast?
mimi naweza uliza challenges ya pande yenu.
Utaanza ama nianze?
Support. Hakuna support msee. Yeye una post tu hivi. Bro, unatuma hivi link kwa group ya Daro. Mtu mmoja. Hadi saa jana huyu msee ametuma episode 50. So ametuma hivyo nikamwambia group ya Daro, nikamwambia ina give. Wazi tumesikia, nyamaza sasa. Huyu jamaa sasa anaanza kucomplain. Aya, sasa kuna wale tu watu unaona tu msanii nini guest ku bail out last minute msee. Wewe sasa imagine umepanga na guest na mko atatokea nini? Oh, unajua lazima ni keep time ni guest msee. Guest anafika hapo sijui 30 minutes studio session yenu inaisha. So unaona tu sasa tumefika hapa tugoteane urudi mtaa marada.
Jo, alafu unajua tuko timed, you know, lazima tukue tu exact exact.
Kwa unajua ilikuwa tuko na guest msee msanii fulani, lakini saa ile tu unajua tunafaa kuingia tu studio 120 ana text ata make it.
Actually hata ilikuwa alisema atajileta, nilimwambia atakuja hapa na hivi, akasema acha nitakam. Sasa kumshtua asubuhi hakurespond. Saa sita hakurespond. Saa saba tukamwambia ndo tunataka kuingia stu. Are you still uko wapi? Tumepata emergency msee. So hiyo session hata nilikunywa maji.
Uski hiyo session tulileta hadi boys fulani ako kwa crew yetu anaitwa Elvis. Ni fan wa boys mbaya. Hadi hiyo siku unajua anafanya nursing. Amesema leo sitokei na kuja kuona msanii. Msanii ame bail out, tumekaa hapa tunapiga story na boys.
Unaonyesha tu Elvis picha za huyo msanii.
Boy uski
Jo.
Hivi ndo anakaa, angekuja.
hadi Elvis sasa alianza kupigia tu hawa wasee wa happy hour akiwauliza ni ngapi.
Unaona hizi mavibao za massage nini? Sana kuna namba. Sasa hii sensual massage ni gani?
Bro, hivyo ndiye alikuwa hungry hiyo design.
Na sasa sote tunatoa nguo. Bro.
Sasa umesema mtanishika huko chini ama?
Kuna happy ending.
Yes, it's a happy ending. We must. Jamani, smile up.
Lakini unajua kitu naweza sema in that light ni that unafanga like ukicheki kitu kama hiyo, basi huo msee hajakubeba vile wewe umembeba juu.
Real man.
Hadi mi nishai hold shows, nishai host shows na manzee kuna wasanii wenye wanakuja time wanataka, hadi sitawataja, but like inaonyesha tu that mi nimekubeba sana na wewe hujani
Kuna respect.
Oh, ni rank msee.
wewe ni rank.
Juu hata kumuita tena another time inaweza kuwa utasikia tu like huyu jamaa alitufanyia mbaya, but ni vile tu tunadai tumpatie hiyo chance, hiyo platform and all, inabidi tu akuje.
Lakini sisi tunaonanga heri tupatie platform mafans wetu. Juu tunaletanga tu random person hapa tunaanza kuyap.
Jo.
Hiyo ndo tunataka.
Pia kupata guest ni ngori.
Ngori.
Umetuma emails, umetuma DMs, people don't respond to DMs.
Kupata guest msee.
Unajua inatakanga tu mtu akuwe na inaitangwaje, connection hivi.
Connection, yeah.
Mtu anaweza
Ukuwe na mutual, kukuwe na mtu katikati, mediator.
mtu anaweza kuongelelea
Nitaje, mimi niko na wasee wenye wanatamani kukua kwa podcast bro, wako like
na hawajapewa chance. Sisi we are specialists in kupeana chances.
Si mi niko tu hapa, mi niko ready kuyap. Mi hadi hizo maswali nimeacha huyu msee.
Nitatafuta maswali.
Wewe kwanza nikaa uko na ni yapi?
Huyu jamaa, ogopa.
Certified yapi?
Hiyo tukiingia shule alikuwa anaambiwa je na malecturer. You have a radio voice.
You have a radio voice. So nimesema tu Merastus Vitalis. Bro.
Wasichana tu wote.
That voice is good for radio. Mi niko tu, madem.
What is that guy?
Huyo ni nani?
Oh my God.
Magaldem.
Magaldem. Tough times.
But anyways, apart from those, I don't think it was a pia financial pia unajua kupanga kitu ya mbogi then bado tena kutoa do nini. Sometimes inakuanga stress. But at least ukipata crew yako na watu wenye you have like the same vision becomes very easy. Alafu then kila mtu ako na role yake. Kila kitu inaenda fiti.
Kenye ukiwa na mbogi yenye kila mtu anaona future, mtu aoni sahi.
Bro, hiyo ni kwanza hiyo ni like very key. Write that down. As in kwa jeshi yako bro, as long as hiyo jeshi kuna mtu mmoja mwenye haoni hiyo vision, nikwambie hapo ni kama ni ngori. Juu like we have to be in a point where first of all najiambianga aje, kuna delusion fulani unafaa kutembea nayo kwa hii dunia ile yenye who believe that unafaa kuwa kwa hiyo room, but wewe ingia tu kwa hiyo room. So wase wako, unajua the energy around you, the people you hang around on like on a regular, kama wako na doubts ina affect your energy. Juu wazee, mimi najaribu kukuambia mimi naona hii podcast ikienda mahali, ndio unaniletea. Mimi niko na ile delusional self confidence yenye nasema sijui vile nitafika, sijui time nitafika, but nitafika.
Lazima.
But then kuna mtu mwenye fikiria fikiria bado nini nini. So mazee, like the easiest way ni kama nimejaribu kukuongelesha na kukuonyesha that hii kitu mazee, kama utaekelea, kama uko ready ku put in the sacrifice, then kitu tunafanyanga ni kuamputate.
Kae kando kwanza.
You see, tulikuwa hii hatuko wawili, tulikuwa wanne.
Na mademu wawili.
Tulikuwa na mademu wawili.
Ungefurahi ungepata at least women, lakini sasa
Ungepata the hands hapa at least wanakuglaze kiasi. You are so handsome type shit.
waanza kuuliza
Acha kusema ina thoughts zako ni kama unataka kuniambia handsome kama unataka
Nasema type shit. Nimesema type shit bro.
lakini unacheki yani hadi mimi nimeshangaa hii room iko na maninja.
Kuna makwela.
Kuna kwela.
Boy.
Nimehopwa, nimedhani uta pop out ni mama Cartoon.
We.
Wako kwa comments, wako kwa comments. We have a bunch of
Ati for this episode tuko na surprise for you MC.
Lakini sasa unaona hawa wako ona vision msee.
ladies. For the ladies.
Unajua hiyo, alafu hiyo time unajua ndo tulikuwa tumeanza msee. Sasa tulikuwa audio episodes msee. So unajua tunatoa do.
What up?
Tuna obvious tunajua tutalipwa. Tunatoa tu do, tunalipa studio, tunaenda kurecord. Hivyo hivyo, kama ai. Hii kitu inanitoa pesa, sioni pesa bro.
Time.
Tukamwambia tu ni wazi. Acha tu tukabaki na mmoja. Huyo mwingine sasa na pile deni msee. Ana pile deni. Tukaona tu nikaamua tu haiwezi walai.
Haiwezi. Tukule tu hapa tu mimi na yeye.
Nilidhani hadi Vitalis aliwadunga mimba.
Hapo umefikiria, hapo umefikiria, hapo umefikiria.
Kuome.
Wakaenda.
Okay.
But si ati haiwezi fanyika, but anyways, we are coming to the end of the episode. Tufanye song recommendations and movie recommendations.
Si unijenge hiyo Android.
Mjenge simu yake. Haya.
Na si ni Android ama. Nijenge hiyo Android.
But ukisema hivyo
Inakaa wrong.
Haya.
inakaa derogatory term.
For his phone.
Nigger. Inakaa ni kama nasema nigger.
Haya.
Nigger.
So this week's song recommendation, kwanza tuanze na ya msanii.
Yani mi ndo niwa recommend kitu.
As in mimi ndo naanza na ngoma zako
Tunaanza na zako.
Oh, okay.
kwanza. Sawa. Number 1, mwende msikize Fans, msikize Iron Man na Mos Mos featuring Lekoman. Then msikize hii wiki sijui nimekuwa nikisikiza a lot of Kenyan music. Nimesikiza Heavyweight, Wrong Turn Family, Style Gani, Marg, Classic by Brooklyn Boys, Burn by Asha and Nobody But Me by KO. Those are my song recommendations of this week.
Mimi Ozempic. Hiyo ni noma. Aya, hiyo ni ya kwanza. Ya pili Rubadiri. Rubadiri ushaisikia hizo maline nime upgrade nasemanga hey Siri.
Semanga hey Siri.
Bro.
Na usikii bro after hiyo ngoma nilionua.
Enye, manifestation, manifestation.
Mimi nakwambia manifestation ni real.
Grind bado ni goated.
Walai.
Leko ni kuna bao Ketepa Music Leko.
Shout out Ketepa.
Kuna shout out Ketepa. Kuna Badness Melo with the Wap. Inakuanga with the Wap ama mimi nasemanga zangu.
With a P. Melo with a P.
Oh, with the P. Uski nimeshinda nikiona with the Wap bro.
Unajua wapi ni nini?
Wait.
We as pussy.
Bro, inakaa
Bro, Melo with the wap. Hey.
Melo with the wet ass pussy man.
Unasema Melo ndo ako na yenyewe.
Mimi niko
Ati Melo ndo ke.
enyewe free me man.
Akona hiyo.
Free Vitalis.
Glad to be Vitali.
Glad to be Vitalis. Free me on God. Haya, hiyo. Hii nini inaitwa Badness. Bali on me obvious ni ngori. Kuna hustle. Hustle. Unajua hustle? Ai. Oh, unajua sikia ya Rick
Eric Ross.
Rick Ross.
Ross nini?
Rick Ross. Rick Ross, hebu waambie.
Rick Ross.
Hustle ya Leko, ya Leko.
Oh.
Aya, alafu sasa kuna When Time Pass YB, Fairchild ya Dave na Nicole Black na Money Over Love ya Tajiri. Hiyo.
Wow. Well, bro, thank you for saying that. You know my favorite song.
Hiyo ngoma ni noma.
Kwa sasa.
Ay, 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 ay.
Hiyo ngoma saa hii ni noma.
Wow. Hey, unaona ile vile mlisema like collab inaweza taka kuka, let me backtrack and add you are tajiri, huyo msee ni mnoma sana.
Mbaya.
So
Yeah, song recommendations zako. Watu wasikize nini?
endeni kwanza stream Ozempic religiously, bro. Yuko on all digital platforms. Aya. Next, mwende msikie what are we mngenieka rada hadi nikuje na recommendation zangu. Naona kila mtu anaweka kwa anatoa notes hivi nini.
Unaweza angalia TJ.
Iko sawa, iko sawa.
Rada unadu?
So Ozempic, hiyo Money Over Love vile umesema. Kuna ngoma inaitwa Panda Basi by Mvua.
Naijua.
Nice.
Twende Nairobi.
Panda Basi. Haya, twende kwa kuna track ya B-Boys inaitwa Slow Motion. Msikie hiyo. Na ningependa mwende msikie Pride Comes Before Fall yangu na Natalie K. Na acha niongeze moja international huko nje. And then msikie Bov Trait, BOV Trait ya Lottery. Yeah. Hizo sita.
Nice, nice, nice. This week's movie recommendations, nimeanza kuwatch Fresh Off the Boat kwa season 1 sahi na Blackish. Nilimaliza Stranger Things though.
Sijawatch shit. Sina shit.
Umekuwa
Una shit.
Sina shit.
tacho tu wewe.
Okay. Afro, DJ
Hizo siwezi recommend.
Bangkok.
Bangkok, Thailand. Yangu naweza sema actually the best movie nimewahi watch 2025 ni Sinners. Hiyo ilinibamba because of inaongelea music pia. And maybe an old movie yenye nimekuja kuwatch juzi ni Den of Thieves. Den of Thieves inanibamba. And kani series. And then watch Peacemaker.
Umesikiza. And with that, we come to the end of this amazing episode. Be sure to cop our merchandise. Be sure to patronize GTB Emzee. Go and check out his website. Go and check out his catalog. Like, share, subscribe, everything. Last words?
Huyu mwenye niko nayo sahii mkinigongea
Una drop album.
na drop album. Hiyo ndo siri. But like shukran for bringing me on the podcast, Worst Friends Podcast. Mazee, hii ni kwanza hii ni such a home setting, mazee. Nafeel kama the conversation imekuwa normal and funny at the same time. And then you stream all my music on all digital platforms. Then you stream music here anybody I'm affiliated to, the command pa asapa. And then there's a finish.
Kaiman. Naweza mfinish? Acha tushajua ni mjaka.
Naweza finish by saying that Kenyan music is on the rise right now, and usipo tap in sahi utapitwa.
Definitely.
Mi naweza finish kumalo.
Huwezi kuwa
Haya, hii space na audio ni courtesy of iHub Studios. Kuna community mnaweza join hizo vitu zote ni link, kuna link kwa description type shit.
Description.
Episode 52 featuring Emzee GTB Emzee.
GTB Emzee. Lazima ongeze GTB.
Na si GTB mzee.
Yeah.
GTBM.
I cancel it.
Get it right, get it right.
GTB.
By the way, nimeona hiyo logo fulani yenye iko kwa simu ni ngori.
Yeah.
Hiyo logo ni noma. Episode 52. Glad to be episode 52. Out.
It's a wrap.